Selemani hayupo. Hata utamfikishia mwanao kamkaba mwanangu, akamchukulia kila kitu kuanzia simu mpaka hela. Kabla sijaenda polisi, naomba vitu vya mwanangu virudi. Ujue wewe mama hauna akili. Yaani akili yako hata kisoda haijai. Badala aje mwanao kushitaki, unaleta wewe suruali yako hapa mbele yangu. Kwanza mimi nimechoka kila siku sele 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 sele, muweni mletee maiti, nimechoka bwana, muweni. Kama unashindwa kumfunza mwanao, atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu unaojua ukiuona. Wewe mwanao si mtoto wa kiume, mpaka anakabwa ngumi alikuwa amezificha wapi? Kwenye store gani mpaka asipigane? Sasa hapo wamemkaba, wamebadilishana mali. Mimi sitaki kesi kwangu. Nele ngwami. Nini wewe? Nasema hivi mwanao Nele yuko wapi? Ni pele sele. Mane unajua mwenyewe mimi na ni mwanao kama mimi mnono wangu. Na kama ama mima na yenye kwa umanga nataka mnono wangu anja mimi namnongea muani. Hujui kuongea na unamuulizia sele na hizo ndevu kama nyasi za chooni. Tokeni bwana hapa sele sele. Mimi naononga na namkomenya. Utamkomenya kama ni tusi mwenyewe tena utamkomenya plus gawanya kwa tatu. Jamani nataka mcomment hapo chini kwa hichi natakachowaambia. Mariamu kwa kuwa ni ngumu kuedit jamani, Mariamu inatumia nguvu sana kueditiwa na yani inatumia akili muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie, nataka niwe natoa hivi. Mfano leo naweza nikawatolea sele kwa kuwa Mariamu nipo na edit, ila kesho ikitoka Mariamu, kesho kutwa itoke inatoka sele. Nataka itoke siku moja moja, ipishane siku moja moja kwa sababu Mariamu ni ngumu kuedit, lakini hii nyingine sio ngumu. Kwa ndio maana nataka niwe nawawekea, mnapotezea muda. Hamtaki, nyosheni mamidomo yenu mniambie bwana tutaki niendelee na movie moja, endelee muendelee kusubiri, muendelee kusugua kaka, msiwe mnanipigia pigia makelele. So unakuja kwenye comment Mariamu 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 Mariamu. Angalia hii video, comment hapo chini. Mambo yameisha. Kwa elini. Tangu nimeshinda asubuhi ni kesi zako tu zinakuja hapa zinafuiza kama vile mwenyekiti wa mtaa. Wewe ni mtoto au fuko la matapishi?
Ah, komi matapishi. Nani kaja kushtaki?
Ili ukampige. Yaani wewe mtoto sijui ukoje, sijui umezaliwa na laana gani. Mama yako mimi nilikutana naye klabu, nikapeana naye mimba chooni. Haya ndio mazala sasa na kurudisha kijijini.
Ujue mshua mimi nakuheshimu sana. Lakini hizo itikadi zako za kwenda kurudi kijijini mimi siwezi. Utaenda wewe kwa mama yako na babako. Mimi siwajui hao.
Babu yako leo mjui.
Ushasema babu yangu, ina maana baba yako. Mimi nipo kwetu hapa. Utaondoka utaniacha.
Kwa hiyo umezamilia kuzeekea hapa, nitaondoka kwenda wapi?
Si popote tu. Kwa hiyo kwa mawazo yako wazani mimi nitakufa kabla yako. Afu dingi bwana. Kwa hiyo kuniita kumbe ndo watakuniambia hayo mambo mimi.
Kwa hiyo unajifanya zimpe, akili yako imebana kwenye makalio. Ujue kinyunya, mimi ni mzazi wako. Na uliyempa mimba baba yake kasema akikufata hapa itakutokea puani.
Ah, huyo mzee achana naye mkuda tu huyo. Mimi jioni nitaenda kumalizana naye mwenyewe. Haya, huna mpya au ni mashtaka tu? Mimi nataka niingie ndichi hivi. Akili yangu haiko sawa.
Huna lolote kwenda tu kuvuta mibangi. Yaani wewe hujaonea hata huruma. Dhambi ulizonazo shetani mwenyewe akikuona na kupisha njia upite kwanza, anahisi wewe ndo shetani mwenyewe sasa.
Sawa baki shetani, mimi naingia ndichi.
Nini wewe?
Shikamo mshua.
Mala ya baba eti shikamo, shika yako yangu inateleza.
Yombo yombo, toka ndani. Leo siondoki bila hela yangu. Umenikopa vizuri ukaniambia baada ya kesho nakuletea. Hiyo kesho leo wiki tatu, hiyo kesho haifiki. Kesho ya mwaka gani uko unaiulizia? Yombo, toka ndani huko.
Oya we ajuza vipi? Mbona ukamu kwenye milango ya watu mikelele kibao vipi kwani?
Nani we Selemani we Esele. Sasa nisikize, umesikia? Hata mimi sina shida, nimekuja kuonana na babako nimuulize kama aenda kuangalia mpira jioni.
Ah, kwa mimi sijakusikia sio?
Naweza kusema umenisikia, lakini nilikuwa naongea na simu. Ila basi nani? Baba, sikujua kama utakuwepo. Nisamee kwa hiyo Yombo kani nisamee Yombo kakutuma.
Nani kanituma bwana? Kwanza wadai shilingi ngapi?
15,000 keshi taslimu tu.
Wewe nenda, hela takupa mimi.
We Sele, hiyo la mimi nitaipata kweli?
Hauniamini au?
Nakuamini, sikuamini ile kwa shingo upande. Nakuamini.
Basi baridi, wewe disappear. Mimi nitakuletea mwenyewe na sikusikia unamsumbua mshua.
Unashangaa nini? Nasemaje? Nasemaje? Mwanao kambaka mkuu wetu jana wakati anatoka kwenye kazi zake. Mwambie aombe msamaha.
Yaani Selemani kabaka wachawi.
Hiyo ndo manake. Shasha, kabla hajabakwa na yeye, mwambie aje aombe msamaha. Naondoka.
Mbona siwezi kuondoka?
Nyumba nzima inanuka bangi, unadhani utapitia wapi? Subiri aje mwenyewe mwelewane.
Oya mshua, huyu nani tena?
Ndo kwanza mimi namuona leo ni mchawi. Ni mchawi, amesema sijui umefanyaje, mimi sijui. Sasa wewe sema naye kivyovyote, mimi nipo ndani. Ila washa bufa. Kelele ziweze katoka nje. Sikupangia adhabu ya kumpa. We muweke chochote utakachokiona kinamfaa kwenye mwili wake, iwe ngumi iwe nini, utakachoona chochote muweke, mimi nipo ndani.
Mbona kama nimeuponja?
Oya mchawi, mbona kwa nyumba za watu mapema sana afu kuja kutoa maneno machafu? Ndo desturi gani hizo watuletea?
Ah, hapana babangu, sio hivyo. Mimi nilitumwa tu. Mimi ni kijumbe. Nimeambiwa yule mchawi yule mbaka ukamwombe msamaha. Ni mkuu wetu.
Ah, kwa hiyo mmeipenda show nilompa mkuu wenu na nyie mnataka sio?
Aku shele, mishtaki. Mimi nimetumwa tu. Mimi nimetumwa tu hapa nije nishamee babangu. Nifungulie mimi mlango nitoke.
Utaondokaje hivi hivi? Haya, chagua kati ya mafuta au finga, mwachagua nini?
Baba, ukizungumzia hapo mimi nichague. Kiukweli nitachagua kuondoka. Nifungulie tu mlango mimi niondoke bwana. Tushameane.
Kuondoka sijaweka kwenye machaguo, sijaweka kabisa. Unakuja uchi afu unaondoka hivi hivi? Wewe leo sikugusi, ila nakuharibu tu, ukawe fundisho kwa wachawi wenzako wengine.
Mimi na pressure Shelemani, mimi na pressure. Just imagine, nimetunza uvulana wangu tangu utoto. Alafu nifike ukubwani niharibike. Uzee huu mimi nitaweka sura yangu wapi?
Sasa ngoja. Oya mshua,
Ehe, nini?
huyu atakiwa apewe kazi, asafishe nyumba nzima, afue nguo zetu ndo aondoke.
Yombo, niombe msamaha Yombo, niombe msamaha, sirudi tena kuingia humu ndani.
Ndo mkome, unakuja tu kama chafu ya kuanza kutamba hii nyumba mpaka mbwa anaiogopa. Nyumba inanuka bangi kama tupo jehanamu, shetani mwenyewe humu ndani ya kai. Yaani kuwanga sio issue, ungeuponza. Leo na bahati kachoka. Ebu toka bwana. Mlango upo wazi.
Umemruhusu vipi sasa?
Unampandishia nani sauti? Nimekuacha peke yako hapa hujaonesha maajabu yote. Sasa hivi ndo unajifanya wewe kaini umemruhusu. Sasa umeniita mimi nifanyeje? Nipige naye picha, niposte kwenye group la shetani yao. Yaani wewe ni yai langu, tamba pande zako huko nje, ila ukiingia humu kwangu pande zangu hautambi. Kapange utambe kwako.
We mzee, ipo siku hautaamini.
Siku gani? Mimi na siku mbili, ya kufa na ya kuzaliwa. Unaongelea siku gani? Kwenda kule bwana. Alafu jana yule mbuzi ulimtoa wapi? Ukaja naye hapa, umesema umepewa wapi? Nani anaweza kukupa mbuzi wewe?
Hodi hapa.
Najua kabisa hiyo itakuwa ni kesi. Hakunaga habari nzuri. Ukisikia hodi tu, Sele kabaka. Sele sijui kafanyaje. Sele mara kanya dukani. Sele sijui kafanyaje. Sele kaiba vifaranga. Selemani Selemani, Selemani Selemani. Wewe se. Ngoja kwanza nikamsikilize huyu anasemaje.
Yaani kama yeye hayupo babake ndo atakayelipa.
Karibu.
Nishakaribia Sele nimemkuta.
Nani Sele? Sele. Sele yupo katoka alipo, anasikia kaenda, alipo yupo. Yaani yupo katoka yupo. Ulikuwa unasemaje yupo?
Nadhani wajua valangati langu hapa mtaani lilivyo. Mwanao akirudi mwambie Hamina kasema hakutaki, atafute mwanamke mwingine. Jana nimeandaa vitu vyangu vizuri, niolewe ndo ya mkeka. Watu wameandaa mandazi, kaiba mandazi kilo 8 na mbuzi. Mimi naolewaje mbuzi wa dua kachukuliwa?
Unasemaje? Yaani Sele kaiba mbuzi na mandazi kilo 8?
Unauliza unasoma. Mimi siwezi kuolewa na yeye. Niolewe naye nimpeleke wapi? Kaba mstaafu ile kashindikana duniani mpaka motoni. Wazazi wake mnamwangalia tu. Laiti mngemfunza mapema asingeharibika na asingekuwa mwizi. Akija mwambie kachezea namba nyingine, atalipa mbuzi na nitaolewa kwa gharama zake.
Ulianza vizuri ukaja kushitaki, nikakusikiliza. Na mimi nataka kukuuliza, wazazi wake Sele wameingiaje kwenye wizi wenu mloibiana?
Nimesema tu, kwani uongo? Mnamdekeza.
Eti namdekeza, natembea naye kwenye suruali. Nimekaa kusikiliza, najua naongea na mtu mzima mwenye akili zake timamu, kumbe naongea na nyumbu wa kipogolo. Na hiyo sura ilivyokushuka kama paka la makaburini. Eti wazazi wake wamemshindwa, mnamdekeza, kumdekeza wichi. Tena nisikilize kwa makini wewe mwana kujisaidia sheli mchambia petroli. Msubiri Sele huko huko. Nisije kukuona hapa na mkome kuniingiza kwenye masuala yenu ya kuibiana huko. Kama simlei vizuri mbele ukakae naye wewe. Tena nimekustai na kujua mwanzo mwisho. Ushatoa mimba ngapi? Mpaka sasa hivi kizazi kina matundu. Unakaaga na wanaume wewe. Tena bora mbuzi kaibiwa, harusi haijafanyika. Unaolewaje na hiyo HIV imelala hapo mpaka haina pa kwenda? Bora mwanangu hajakuoa na UTI yako mpaka kwenye meno. Magonjwa yote unayajua. Wewe ni mwanamke au microscope?
Na kuelekea hapa huyu mzee mimi atanijazia watu. Bora Sele kuliko baba yake.
Hebu toa kipila hapa, nenda huko kamsubiri Sele huko huko.
Sawa, mimi naondoka, ila mwambieni.
Mwambieni nyimbo ya Zuchu hiyo.
Ulikuwa unataka kutoka uende wapi? Mimi nabishana na mtu huko, nabishana kuhusu kesi yako na kuja kimbelembele kutanguliza kome. Ulikuwa unaenda wapi?
Yaani wewe dawa yake ilikuwa ndogo, ilikuwa nataka kutoka nimtie busu tu.
Kabisa mbele ya baba yako. Hivyo wewe ni mtoto au sokomoko? Wewe na fuko la mavi matofauti gani? Umeenda kuiba mandazi kilo 8 umepeleka wapi?
Si nimekula, jasi nimekuletea matano au jala.
Kumbe umeleta mandazi ya wizi. Hata kama ni mandazi ya wizi jamani, kilo 8. Wewe una utumbo au una mabomba ya serikali ya kusafirisha mafuta? Ukaenda kuiba na mbuzi ili mtu asiolewe, utamua wewe?
Yaani mzee bwana ameweza na kutoka, afu mtoto wa kike ndo kaja kukupa taarifa za kuchanganya akili. Hawezi kunifanya kitu ule.
Asubuhi nimepigiwa simu na mzee Juma, sikupokea, na hisi ni matatizo yako hayo hayo.
Ah, kumbe wewe mzee, mimi nimemuibia matairi ya gari lake yote manne nimemuibia.
Unasemaje we kitukuu cha Goliati? Yaani umeenda kumwibia mwanajeshi mstaafu?
Ushasema mstaafu, hana maajabu ya yule bwana. Sasa hivi hana maajabu yoyote. Hana makali joka la kibisa yule, hang'ati sasa hivi.
Sele sele sele, nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Haya, mimi naingia ndani, kitakuja ukuta kitu. Mtaalam, nimeibiwa. Nataka kumfanyia kitu mtu aliyeniibia, tumfanye chochote kile. Nimeibiwa simu, pesa zangu za ujenzi na kanipiga juu. Nataka kumkomesha. Sasa bila shaka mimi sina shida. Wamjua au ndo tupige ramli? Namjua na unamjua vizuri, ni Sele. Kwa hiyo wataka kumfahamisha hapa kwamba Sele ndo amekuibia, ndo wataka kumloga Sele? Ndiyo, yani tumfanye chochote. Ah, we mie siwezi. Mie Sele simlogi. Haya tumloge, kilogo kimfike, ajue nitaweka wapi sura yangu mie kama ndo nilimloga. Hapa kwenyewe kilinge changu ndo hichi hichi, nitakula wapi? Nitakula kwako. Wewe si mtaalamu, unaogopa nini? Mimi nakuaminia toka zamani, kwa nini ushinde sasa hivi kumrekebisha adabu Sele? Huyo mtaalamu hawezi kufa. Mie siwezi. Sele jirani yangu. Haya nimloge, nichomwe, nichomewe nyumba. Kajaribu tu kwa mzee Saidi atakusaidia, ila kwa mie Sele siwezi abadan.
Yombo, mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Nimekuja hapa kwa jambo moja, nataka tuongee kuhusu mwanao.
Kafanyaje?
Mwanao kawa gumzo hapa mtaani, kawa tishio. Yaani aangalika mkabanani, aangalika kaba yuko wapi, anaiba mpaka nje ya kituo cha polisi. Kwa hiyo hujui au si mwanao yule? Au unafurahi ujambazi wake? Kama unaufurahi basi mnapanga wote wewe na mwanao, hii mipango ya wizi yote mnaipanga.
Kwa hiyo maana yako na mimi pia ni jambazi.
Inawezekana kwa sababu ushirikiani na wenzako kwenye hili swala.
Ujue mwenyekiti, nilikuwa nakuheshimu sana tu, kumbe na wewe ni kinyunya.
Yombo, mimi kinyunya?
Ndiyo, tena kinyunya cha sokwe. Yaani unatoka kwenye ofisi yako huko na swali zako kama vile unakimbia riadha za vilema kuja kwangu kuniita jambazi. Jambazi wichi? Nishakujambazika.
Yaani ujambazi ndio umeenda kuushikia bango. Maswala ya mwanao tunavyoongelea hapo hujasikia.
Hivi nikuulize mwenyekiti, wewe Sele haumjui? Mfate ongea naye mwenyewe, si mwananchi wako. Ila mimi hapa kuliita jambazi sijapenda. I don't love it. Mimi sina la kufanya, lile bao langu. Yule mtoto alitunga nje ya kizazi, mimba gani nakaa kwenye kibofu? Mimi yule mtoto nishamshindwa. Hata mumletee ibilisi hamuwezi. Mimi ndo nani ni muweze? Mwacha achangamshe mtaa. Mkimchoka muweni. Sele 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 sipumuvi.
Ipo siku atakuja kuleta tatizo itakukosti na wewe. Utanikumbuka.
Nikukumbuke we nani? We nani? Kanumba au Michael Jackson? Hebu toka bwana. Kitambi kama vile umemeza plado tatu. Kitambi cha shida, unashindia tu mbea. Asubuhi chai na ugomvi, mchana ugali na mihuri. Utaacha kutoa kitambi cha papatu papatu.
Mimi naondoka ila utanikumbuka.
Samani mzee, shikamo. Mwenye nyumba yupo?
Mwenye nyumba yupo, ya Sele ndo hayupo.
Hakuna shida, Sele inaambia nikifika tu mtaani niulizie kwake, kwa sababu Sele kanaambia anakaa na mfanyakazi wake.
Sele alisema anakaa na mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake nani?
Alisema anakaa na mzee ambaye alimuokota akamsaidia hifadhi, ndo kamfanya mfanyakazi wake kwa sasa hivi.
Ati nini? Kwa hiyo wewe umekuja hapa kama nani yake Sele?
Iya, ndo nimehamia hapa. Mimi ndo mke wake Selemani. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyakazi wake, kuna taksi nimekuja nayo, katoe mizigo ingiza ndani.
Sele kasema mimi mfanyakazi wake?
Ndiyo, alafu nimechoka, yaani unavyoniongelesha nazidi kuchoka zaidi.
Nyie natakiwa niwafunde mkiwa wote wawili. Haya shemeji yetu mwenyewe, huna baya huna mbambamba. Acha nikachukue nikashushe mizigo yako uingie ndani, lakini utajuta kuzama ndani.
Una maana gani?
Shemeji, karibu ndani umsubirie Sele.
Oya, nibusu kimaba.
Jamani Sele.
Sasa mbona kama hivyo hapo elewi nini? Eh? Nimekwambia nibusu na useme unanipenda na utabasamu.
Nakupenda.
Sawa mamtu, limeisha hilo. Sasa nisikize kwa makini mamtu. Hakikisha usiku anipigia simu tena, uwe na story. Nipigie tupige story, mimi muda navuta bangi, yani nibembeleze mimi nilale. Na lazima sio ombi. Alafu namba yangu ndio hiyo nilokuwekea hapo, sasa lako usipige.
Salio nitakuwa sina.
Hebu wewe naye jiongeze, mtoto wa kike wewe, huna vibwana bwana? Au ngoja. Nenda kwa Mangi. Mwambie Sele kaniambia nipe vocha. Aikunyima usimjibu kitu. Wewe kunyima kausha. Alafu mimi ndo nitajua duka lake nalihamishia wapi.
Sawa.
Kwenu wapi mama?
Mimi ni hapa hapa tu mjini, ila nimeamua kuanza maisha na Sele, maana anaishi peke yake, kwa hiyo anatakiwa awe na mtu wa kumkea.
Hajai kukuambia kitu kuhusu baba yake?
Aliniambia kwamba baba yake kipindi cha nyuma wakati hapo kijijini aliuliwa na wananchi zamani sana, kwa sababu alikuwa mchawi mchawi, na yeye ndo mtoto wa mwisho, na amesema kwenye familia yao wapo 8.
Kumbe baba yake Sele alikuwa mchawi akauliwa na wananchi.
Ndiyo, alafu we mzee, mimi nasikia njaa.
Uliacha hela?
Ndo majibu gani wajibu wageni?
Wewe ulitaka nikujibu majibu gani? Ngoja tumsubiri bwana wako arudi. Yaani leo mmeatimba, mdomo nishaupaka mkongo, hatoki mtu.
Oya mzee, vipi hapa afu? Wewe naye vipi? Mwangu ngoja bia taarifa.
Jamani, yani nije kwako, nije na taarifa. Yani nitoe taarifa kwa mpenzi wangu, alafu mfanyakazi wako ya majibu ya shombo sana, ongea naye.
Wewe Sele nyoko, kabla sijafungulia koki ya matusi kwa huyu kibwengo wako, mwambie mimi ni nani.
Kwanza mfanyakazi wako hana adabu. Tangu nifike amenifikisha sebleni na mizigo yangu. Sijafika sehemu ya kulala, sijafika hapa nilipo, nina njaa kufa mtu. Nionyeshe kwanza chumba changu cha kulala nikapumzike.
Kama unataka sehemu ya kupumzika, kapumzike kwenye friji. Nilikuwa nasubiri tu hii ng'ombe ya Pasaka ifike. Umekuja hapa kujitia mapanastini shepu ya kabati. Eti yo, sijui, sijui Selemani baba yake sijui kafa, sijui alikuwa na tuhuma za wachawi. Unamjua baba yake na kibwengo wako ni nani? Mimi ndo baba yake Sele. Ehe, Sele, waliniua wapi kwa uchawi?
Ah, sasa mshua vipi? Mbona mind vitu vidogo? Hizo staili za kutongoza. Afu udem naye ana pigo za ajabu. Mimi nilimdanganya tu nikala mzigo. Afu yeye kaja kweli. Wewe alikwambia mimi nakutaka kukaa na wewe hapa nani? We mwanamke vipi wewe? Mimi sikutaki bwana. Hebu toka kwetu bwana.
Unasemaje Sele? Kumbe haunijui ye. Mimi ndo Tifanya Dundo. Uliza Temeke nzima. Huu moto mwingine baba. Nilishawahi kuolewa. Nishaolewa ndoa hiyo, kila tukipeana salamu na mume lazima tupigane. Baba, nimekwepa mishale mingi. Kwa taarifa yako, humu ndani sitoki. Mtajua nyie mtaniweka wapi. Kama alinidanganya baba yake kafa, kumbe yupo. Nashukuru Mungu kumfahamu baba mkwe. Kwa majina ninaitwa Latifa Abubakari, mke mtarajiwa wa Mwanaosele. Haya, kuna jipya.
Hichi cha leo hichi ni chuma kimetulamba. We Sele washangani, mtafurushi lako la sumu.
Baba mkwe, mimi sitoki, labda uite defender. Kwani mwenyekiti, serikali imelala hivi? Hamuoni kinachotokea hapa mtaani?
Yaani sio kwamba serikali haioni, inaona na polisi wapo, ila kaletwa kamanda mpya, yani hafanyi kazi kutwa nzima, anafunga kituo, anajisikia balaa, yani inabidi kujipambania sisi wenyewe.
Askari, nimeleta mashtaka. Mwanangu jana amekabwa, ameibiwa na pesa za shule.
Ungesalimia kwanza, unakuja kama vumbi. Oh, afande, nimeibiwa pesa zimeenda. Kwanza amekabwaje na kaibiwa shilingi ngapi?
Kakabwa mchana pale karibu na Magenge Mapya. Alikuwa na shilingi 50,000 na alikuwa na simu aina ya Infinix. Ameibiwa, hela zote zilikuwa za shule, nimemtuma akalipie.
Isho. Yaani masichini bwana. Yaani unaibiwa Infinix, unakuja kushitaki. Yaani niwashe defender tukatafute mtu aliyeiba 50,000. Ya, yani masichini bwana. Mimi nikajua na iPhone 15, kumbe Infinix. Sasa ni simu au kipaza sauti?
Kwa hiyo hapa kituoni kesi za kuja za iPhone tu.
Kama ulikuwepo, lakini sijataja kwamba lazima uwe na iPhone. Nimesema tu. Ila ukija na Tecno sijui kufungua kesi ya Tecno. Ukija sijui na midudu gani. Yaani simu kama sabufa unakuja kufungulia kesi na kuweka ndani. Kwanza defender ipo, imeenda kupata supu kaush. Sifanyi kazi mpaka jioni. Labda nisipigiwe simu, na nikipigiwa simu na kinaruta, nikipigiwa simu na ngoa nanga, yani nisirewe kisa Infinix imeibiwa. Sele, nimekuitia chumbani kwangu. Ndo nini hichi umekuja kuniletea? What is the problem? Sele, una akili kweli? Didn't you?
Afu wewe mzee jaa ukweli rafiki yangu. Yaani umenitia huku wakati pale manzi anaongea umeufyanta. Alafu sasa hivi umeingia ndani kuja kunitia ndani. Si ungeongea pale kama muogopi.
Nimenyamaza kusitai mambo mengi, ningemlamba kofi la wigi la kisogo akafa kesi ile. Nitaweka wapi sura yangu? Yaani niende jela na miaka imenilamba karne. Nikawe chakula cha manyampala. Kwa hiyo kuweza. Sasa nataka nikuulize, unampenda au ndo maji ya shingo?
Wewe naye mzee vipi? Mimi nakupenda. Mimi sioi sasa hivi mimi.
Basi atajua jui, atajifukuzisha mwenyewe.
We dada, nakujua vizuri hapa mtaani nakuonaga, ni mdada mpole mtaratibu. Haya, kwenda Karasele, wataka mvumbwe nini? Utakuja kuharibiwa maisha wewe.
Kakaangu, mimi ninapokuambia kimenikuta kitu. Mimi ule sijati naye wala nini. Ila yani kanifata tu pale pale, kanitongoza kwa nguvu, kachukua namba, kaniambia nimpigie.
Kitakuja si ukimkute kitu na hivyo kulazimisha watu. Oho, vipi upo single?
Ndio tena na enjoy vizuri mzee mzima umalaya.
Umalaya? Halo we. Ati mzee mzima anachambia enesi.
Mother House, ndo nini kukagua kagua chakula mjikoni? Umenunua chakula?
Kwani bamko vipi? Mbona kisirani? Yaani mkwe wako hata masaa matatu sina. Ndio unavyomkaribisha hivyo mgeni kweli?
Mgeni gani? We mgeni mamba. Yaani umekuja ghafla kama uhalisho, sasa hivi wajifanya kuingia ingia jikoni kupika ili utuwekee sumu au?
Baba mkwe, nitauaje familia yangu? Labda nikwambie kitu. Mimi mkwe wako unavyoniona hapa, sio kwamba sijielewi. Hivi unamjua Kupe au Ruba?
Ndo baba yako.
Yawezekana, ila mimi ni Kupe. Nimeamua kuolewa, nitaolewa tu. Yaani tuachane na hayo. Jioni wapike chakula gani?
Pika ugali na mavi ya paka ya kuchoma, yawekee chumvi kidogo na limao kwa mbali.
Usijali baba mkwe, utanizoea tu.
Ni kuzoee we nyeto.
Yaani wewe ndo baba mkwe sasa. Yaani nyumba inatakiwa ichangamke. Siku tunazichapa tena, napenda ugomvi mimi.
Kuna wa kuondoka hapa kweli? Yombo, kula chuma hicho.
Yaani nungwa nani mimi ama limo na nina na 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 nina na na mwanangu mimi ngafanya kitu kibaya, ngafanya kitu kibaya na nani ama mimi amna maana mtu naongea naye mama yake anguja ananiambia anguja ya nyu anguja kuniambia oh mimi nataka nimuonenye.
Hebu subiri, poa poa kidogo, tuliza wenge. Nikuulize swali. Ndo unavyoongea au ni ghadhabu au ni wenge? Mimi naongea. Umesema ndo unavyoongea ndo unavyopokea. Yaani masichini bwana. Sasa unatafutaje hela na kazi zako? Au kazi zako sio za kuongea? Sasa kama uongee kwenye kazi yako wewe si mwizi.
Ani mimi na mama wangu mimi angunu. Mimi ngoja ama unani.
Ungetuliza wenge. Sasa hata kama umekuja kushitaki ndo nisijue detaili zako. Yatakiwa nikujue vizuri. Una hata interpret mtu akutafasiri lugha yako. Umekuja hapo, wengine tunatumia muda sana kuelewa. Sasa ukiongea hivyo na mimi kumbukumbu zangu za kuriwind maneno yako sina. Alafu defender ipo. Defender imeenda kaoshi. Imeenda Masaki kaoshi. Itarudishwa na breakdown. Nimechoka kusikiliza kesi. Pia kwa hiyo nataka kukwambia njoo kushtaki kesho. Na kesho uje mchana kwa sababu asubuhi nitakuwa sehemu naangalia mashindano ya farasi. Huku napata supu ya ngamia. Ushakula supu ya ngamia wewe?
Yaani ni gani ngoja mimi hapa kuja kunengo na mimi ya mwanangu mimi kuja kunisaidia. Mimi nifanye na mimi nifanyeje?
Hebu subiri kwanza masichini, ungeondoka kwa sababu una harufu tofauti na binadamu wa kawaida. AC zinasinzia, hebu kaoge. Shikamo mjomba. Malaba, umekuja na nani? Mbona uko peke yako? Mi mama kaniamsha tu asubuhi, kaniambia nivae, nibebe na nguo zangu tatu, sijui ngapi, kana nimeweka kwenye begi, kaniambia anipandisha gari, kaniambia tu nenda kwa mjomba wako kakae wiki, mimi nasafiri naenda msibani, ndo nikaa nimekuja. Hivi mama yako anavyojiamulia tu ghafla kama chafya, alisomba tofali hapa kwenye hii nyumba. Hivi dada ya shida gani? Mimi mwenyewe nahitaji uangalizi. Wewe yaani nahitaji uangalizi wa nje na ndani, akili yangu haiko sawa, bado unakuja kuniongezea mzigo. Na shule je, uendi shule? Kumbe baba, mama, yani mama hajawahi kukwambia? Nilifukuzwa mimi shule, nilimpiga kisu mwalimu. Sasa hivi nasoma tuisheni. Huko unakosoma ni tuisheni, tuishieni. Yaani umeenda kumpiga bisu mwalimu.
Ah, ankoli, jeshi langu la ukweli.
Yaani hapo amekutana jambazi mkubwa, jambazi mdogo. Bado humu ndani kuna kinyunya hicho kiko jikoni. Yaani mimi sijui akili ita yaani nisipolipua nyumba usiku.
Jamani mkwe, mnaweka wapi chumvi? Mbona mimi chumvi sioni?
Ngoja nikampe chumvi.
Wewe unataka chumvi, sisi tuna kiwanda, huna jasho.
Kamua wewe kwenye mboga.
Yaani mkwe unagubu, sijawahi kuona. Ndo kwanza siku ya kwanza tutawezana kweli? Kwa akili hiyo ulionayo sidhani kama tutaendana.
Tuendane ili iweje? Mimi ni nguo ya ndani. Yaani ndio kwanza umefika leo unaanza kuvuruga ratiba. Aliyekwambia tunakulaga mchana nani?
Ah, yaani wewe mkwe na wewe bwana. Sasa hayo ni mambo ya kupishana kauli. Kama ni kupitisha deshi, niambie tunapisha deshi mpaka usiku. Mi maisha magumu nishakaa na yajua vile vile. Tena kama vile na hela kwenye kipochi, niambie kama hoja nikachukue chipsi.
Uninunulie chipsi, nikimaliza nguvu za kiume utanipa za kwako. Alafu sio kujifanya mzuri. Aliyekuelekeza hapa muulize vizuri, hapa hana cha kwake zaidi ya pumzi na ujambazi. Mmeenda kuzoana huko, wewe kenge, yeye mamba, hamna mbele wala nyuma, wana kujisaidia mocho aliwachambia maiti nyie. Sitaki fujo humu ndani. Tena umefika ugenini, unakimbia jikoni, ndio ulivyofunzwa kwenu.
Baba mkwe twafa. Nimekaa kimya, usione kama sina mdomo. Baba mkwe mna mdomo mchafu. Yaani nikitema mate kulia anuka mavi, nikitema mate kushoto anuka harufu ya kwapa. Unadhani tukianzana kurushana maneno hapo utasimamia hapa? Na kusai tu kwa wewe ni mkwe.
Tena ukome kuniita mkwe, sina mkwe mweusi kama mpira wa baiskeli. Oh, mate yangu sio kushoto. Kama mate yako ukitema kulia anuka mavi, kushoto anuka harufu ya kwapa, kawanukishe wa kwenu. Hapa mama umeingia choo cha walevi. Na kuahidi, nipe muda nipumzike. Unikute nimeamka na mdomo mpya. Tangu asubuhi sipumziki, naongea tu na napokea mashitaka. Sembuse shitaka lako hilo moja. Wait and see.
Mkwe, tusitukanane Kiingereza kama entusi na wewe naye hivyo hivyo.
Ah, yes, vipi anti mzima?
Mama mzima, ila sasa hivi kawa mkali kweli. Wiki iliyopita aliniunguza na pasi mgongoni, kisa nimevutia bangi chumbani kwake.
Unavuta bangi siku hizi?
Huyo ni baba. Mimi hapa mimi namsikiaga anamwambia mama, anaambia mke wangu, mi bila kuvuta bangi silali. Sasa mi mama anaambiaga, hebu wahi kulala. Nikiangalia sina usingizi, naingia naiba zile bangi navuta.
Nane kunyongea?
Kunyonga. Mimi hapa nachukuaga moto kwenye jiko, nafunga kwenye karatasi, natia mule, basi ule moshi unajaa chumbani, navuta mpaka unaisha.
Kweli jeshi hapo. Hapo lazima umchome kisu mwalimu. Kwa hiyo hapo unaondoka lini?
Kakasele, mimi nakwambia ukweli, nimemdanganya mjomba, mama kanileta hapa. Ila nikwambie tu ukweli, nimetoroka, mama hata hajui mimi niko wapi.
Ina maana umetoroka nyumbani?
Ndiyo, nimetoroka. Tena Kakasele, hapa nilipo mimi nina 100,000 ya mama, nimeondoka nayo kama kuanzishia maisha.
Kumbe una hela. Sasa hebu tuondoke maeneo haya nyumbani. Unajua mzee yupo hapa, asije akatukuta. Hela si unayo hapo?
Mimi ndo mwenyekiti wa huu mtaa na miaka 9 kwenye hii kazi. Hivyo huu mtaa naujua vizuri sana. Wananchi wanalalamika, kuna kijana anasumbua mtaa, anatakiwa akamatwe.
Kwanza mwenyekiti, ningependa kutaarifu kwamba kuna tofauti kati ya polisi na chombo cha dola. Mimi nipo kwenye chombo cha dola. Hizo kesi ndogo ndogo za kijana mmoja, tena kijana mwenyewe anawasumbua bila bastola. Mnashindwa kumchangia mtaa mzima, mnakaa kuja kusumbua askari. Yaani tuache kituo wazi tukakamate mtu mmoja au kama.
Sasa defender na kazi gani?
Mwenyekiti, usiite defender, sema jeti ya chini. Ukisema defender utakuwa umekosea heshima serikali. Halafu nikwambie kitu kingine, nataka niheshimishe kituo pale kilipo. Yaani hapa sehemu ilipo hapa kituoni, nataka nikitoe. Kwanza kipo karibu na soko. Yaani hapa kwenye kituo pembeni kuna dampo pale, mama Ashura anauza nyanya za kachumbari, sijui pale maparachichi yameharibika. Sasa hapo itakuwa ni kituo au choo cha public? Nataka nihamishe kituo Sweden. Mkipata kesi mnanitumia message kwa WhatsApp, natuma jeti inakuja na askari. Unaionaje hiyo? Hivi dada, unajua kabisa hali ya mjini ilivyokuwa ngumu. Jua linachoma mpaka akili inayeyuka. Maisha unayajua yalivyokuwa magumu. Wewe ni wa kunifanyia hivi kaka yako bila kunitaarifu?
Kaka, kuna nini tena jamani? Mbona sijakufanyia kitu na nina muda tujawasiliana na wewe?
Mwanao Kitufe yuko wapi?
Yupo ndani kalala.
Eti yupo ndani kalala. Wewe umwambia mwanao aje huku kwangu, eti umeenda msibani. Haya, mimi kabisa najua tumebaki wawili, mimi na wewe. Huo msiba ulioenda kafa nani ndugu yako?
Kaka, unasemaje? Kitufe yupo huko? Mimi sijamtuma kokote. Nimemfungia ndani mpaka atakaponipa hela yangu, maana sasa hivi anaiba sana, kaniibia hela laki nzima. Sasa hivi ana mkono wa wizi, nimeshampiga sana lakini wapi, hasikii.
Unasemaje? Yaani Kitufe kaiba laki, Ujue hivi ninavyokuambia yupo hapa kwangu na kaondoka na sele. Ina maana kitufe ya 100,000 mkononi. Ndiyo kaka, yani sasa hivi huyo ni mwizi, ni mwizi balaa, yani ni mwizi kaka. Mimi nishachoka. Kama yuko hapo naomba mfukuze. Hata akipata matatizo sitaki kujua, mfukuze tu. Mtoto wenyewe ni wa kwanza, lakini kashanipa tabu mpaka sina hamu ya kuzaa mtoto mwingine wa pili. Dada yangu si kitu. Pumzika. Pumzika, acha mimi nilale masaa kama mawili. Nikiamka nitajua hizi kenge tatu naanzaje nazo.
Oi mganga, ni aje?
Ah, salama Sele, karibu.
Oya, mimi sio mkaaji, nataka dawa. Kwanza kwa dogo yuko hapo nje, nimemwacha hapo nje. Yule dogo kaiba. Tena kaiba hela, nataka mimi mzee asijue. Hiyo dawa ya kwanza. Dawa ya pili, nataka dawa ya mademu. Dawa ya tatu, nataka dawa ya chuma ulete. Dawa ya nne, nataka nikisema kitu kifanyike. Dawa ya tano, yani dawa ya tano nataka zote zifanye kazi. Hiyo ndo dawa ya tano.
Ah, sasa hapo Sele. Sasa hapo Sele, mbona kama jambo lako litakuwa gumu? Kwa sababu hayo jambo yatakuwa mazito. Mimi naona kama mengine sitaweza.
Oya, we mganga Mpemba, utanipa dawa unipi?
Basi Sele nakupa. Ulisema nataka dawa ya nini na nini?
Ah, nirudie tena kwa hiyo.
Hapana, nakumbuka bwana, tu usirudie, nakumbuka, usijali, mimi nakumbuka. Nakutania tu Sele, nakutania weye, nakutania bwana.
Haya chapu, sema na majini yako basi nipe dawa mimi nichafue.
Habari yako, wewe ndio mwenye nyumba? Hapana, mimi ni mke wa mtoto mwenye nyumba. Nilitaka kushangaa ukose rangi upate nyumba. Sasa maskini kwa kuwa weusi, yani kama vile mnashindana. Ehe, nimemkuta mwenye nyumba. Kwani wewe vipi? Mbona unatolea maneno makali alafu hujaitambulisha sikujui wewe ni nani kwanza? Kumbe kwanza unataka utambulisho binti. Kumbe unataka nijitambulishe, okay. Kwa majina naitwa Kaijage, tena sio Kaijage, naitwa Afande Kaijage Maximilian Bashaija Mutabingwa Muganzi. Ni mkuu wa kituo kikubwa cha mtaa cha polisi. Oh, kumbe askari. Oh, sawa. Sasa mwenye nyumba kalala na kumwamsha ni kipengele. Binti, hebu enda kamwamshe. Nani amekwambia masikini analala mchana? Unalaje mchana jua lijazama? Au kazi yake ni za usiku, ni mchawi? Hebu kamwamsha eti ni kipengele, yani kumwamsha maskini ni kipengele. Hebu kamwambia atoe hilo bodi huko ndani. Ngoja nikamwamshe. Baba. Baba. Bamkwe. Baba yako nani, mbuzi wa mguu mmoja wewe, unasemaje? Hata mimi pia sina shida na baba vile vile. Nimekuja kukuamsha na kuita tu hivyo, yani kukupa sifa tu kama baba mkwe. Usione kama na kuheshimu sana. Unaitwa huku. Naitwa na nani? Kaambia masikio yameziba. Unaitwa na askari. Naitwa na askari. Waambie nakuja. Karibu askari. Yani wewe ndio ulikuwa umelala. Aize, yani maisha bwana. Unapumzisha fuvu mchana, una nguvu za kiume kweli wewe. Kweli Mungu amtupi mja wake. Yaani ndo natoka kuamka, mdomo bado mpya, nilikuwa tafuta sehemu ya kunolea, alafu nakuja kwangu unasemaje? Kwenye ukweli lazima niseme, masichini unalaje mchana, tena unaweka na masharti, eti unasema watu wasikuamshe. Yaani fuvu la kichwa linawaka moto kwa madeni, tumbo linawaka moto kwa njaa, unapumzisha nini ni mchana? Kwani umekuja kujadili usingizi wangu? Kama wewe ni polisi, sema kilichokuleta. Sio unakuja hapa na suti yako kama pundamilia kinyozi, unakuja kunitusi. Una akili timamu wewe? Au ndo kutafutiana kesi? Kumbuka upo kwangu. Isho. Yani masichini. Yani sasa hivi ndo namkumbuka yule mwenga alosema kwamba masichini akipata mabata kozi ulia mbwata, eti kumbuka upo kwangu. Hichi kichuguu cha kale ndo nasema kwako. Hapa umekaa umeegesha maisha. Unajua nyumba zilivyo. Yani unalala ndani na choo unakiona unasema upo chumbani. Sasa wewe na choo nani uko ndani? Yani alafu kuniambia eti nitakupa kesi. Yani wewe unaenda kunilipa mimi. Kwanza acha hizo. Yani mimi nimekuja hapa nataka niulize, huyo wewe ndo baba huyo mtoto anayesumbua mtaa? Kama umeelekezwa hapa sina maana ndo kwao. Basi mimi ni baba wa ng'ombe, wataka maziwa kiasi gani? Sasa nisikilize. Mimi ndo askari mkuu wa kituo cha hapa mtaani kwenu. Natoa agizo kwa huyo panyarodi wako. Mwambie aje kituoni. Asipokuja nikirudi ujue nakuja kumshoot. Lakini kuliko niharibu magazine nipoteze risasi kwa masichini yule, mwambie aje mwenyewe, sio tufuatane na gari. Tukija na gari ujue hatubebi mmoja, ni wote. Yani tunabeba nyumba yenu, kwa sababu hii nyumba yenyewe inaona kama ni kama kichuguu. Yani nyumba haina nguzo imara, nyumba ndogo, ukisimama gorofani unaiona yote mpaka misumari ya bati. Sasa hii ni nyumba au kaburi iliyojengelewa? Yaani nikikuangalia juu kwenye kizazi mpaka chini, naona kabisa wewe sio saizi yangu.
Yaani kuniwekea meno kama vishikizo vya shati la shule, unakuja kwangu alafu natukana. Uzuri hakuna mashahidi. Ngoja nikupe kitu. Mkwe! Mkwe! Askari, naomba 1 minute, I'm coming.
Abe baba.
Unataka kuolewa na Sele au hautaki?
Asa baba mkwe, swali gani hilo?
Naomba sasa unisikilize kwa makini. Kuna mbwa mmoja kaja hapo nje, alafu anafika anza kututukana. Kasema humu wote tunaokaa humu ndani ni ng'ombe, wanakujisaidia mashambani, wachambia majembe. Nikasema mimi siongei sana. Sasa kamfunze adabu. Ukifaulu kesho ndoa, ukishindwa niite nije nikifurumushe mwenyewe.
Limeisha hilo baba mkwe, sikilizia milio tu.
Sasa mchambe kistaarabu, usimjazie watu tukaje tukabebwa na defender.
He, mkwe, unaandafia defender, atuandafii chochote. Defender ikija tupitie, kwani wana ushahidi.
Eti atuandafi na nani? Wewe na nani? Sasa wewe si bado kijana, damu inachemka, umeshakubuu inachemka kama moto wa gesi. Mimi miaka imeshanilamba karne, ule uzee umeshanipiga na kitu kizito kichwani. Alafu unakuja hapa kuniambia eti siandafi defender. Hebu nenda bwana, kwa mdomo wangu bado mpya nisije nikakupa laana ya kudownload.
Hivi mzee Komba, utu uzima wako na kupeleka lesi, si ndio? Nipe hela yangu. Jana tumeenda kulewa, nimelewa tika, alafu ukanisaula, ndo nini?
Kwanza unikome kuita mimi mtu mzima, eti mtu mzima na nyolea bati. Wewe unawaika gani kama mimi nimekusaula? Wewe jana umenichukua vizuri Komba. Twende tukapate moja baridi moja moto. Ke tumefika baa, kiane kununulia bia bwanako, kiane kununulia bia bwanako, umeelewa hata ujielewi mzee mzima hata uoni aibu. Watembelea paka ulimi. He, watakuondoka na wewe wakubeba. Mimi sasa nakuchukuaje kwa bwana zako? Au wamekusaula wenye, mimi nakusaula nini? Mbona kaa una hasira au wamekusaula sehemu za siri?
Wanisaule sehemu za siri, unadhani zinaingilika kirahisi? Ndo maana zikaitwa sehemu za siri. We hauna urafiki. Yaani tumeenda wote, alafu unanitelekeza. Ningefanyia kitu kibaya mimi.
Singe kwa mipango ya Mungu. Wewe bwana mengine achana nayo. Hata mimi nakushangaa una kinachokasirisha hapo nini? Unatoa maneno kama mpokea simu huduma kwa wateja. Ya jana amepita hata kama alikubaka kwani wameibandua. Achana nayo. Leo wapi shogangu? Koli na washa.
Likune kwa maji ya moto. Nani atoke na wewe? Wewe unavyojisahau sana na unavyopenda hizo ofa utakuja kuonewa.
Yaani mnaletea ofa afu mimi nisipokee. Kila mtu kaumbwa na kazi yake duniani. Wengine tumezaliwa kuolewa bure. Sasa nishagundua kipaji changu, mtapenda.
Kwa hiyo ulivyokuja kushtaki ulijua mbuzi itarudi na mandazi yako.
Sele, nimekuja kwenu kukukanya. Mimi tushaachana.
Oya, tena usinipazie sauti, usinipazie sauti. Sawa wewe, nitakuchenjia sasa hivi. Wewe nani kakwambia mimi tumeachana? Mimi sijaamua. Kwa hiyo wewe bado ni mpenzi wangu. Ndio maana nikachukua mbuzi na mandazi. Si mali ya bibi wangu. Au unadanganya?
Nani bebi wako Sele? Jamani, mbona ni mtu mzima ila hujielewi? Hivi kweli mimi niolewe na wewe mvuta bangi?
Oya, yaani utaongea vyote lakini mimi nishakwambia.
Nakwambiaje naolewa na haufanyi chochote, subiri uje uone.
Nisikilize kwa makini. Si nimeanza na mbuzi na mandazi. Show ijayo namuiba msoma dua, ndo tutaona sasa.
Oya askari, nimesikia watutukana.
Kwa hiyo ndio umekuja kumwakilisha. Yaani masichini bwana. Sasa wewe umekuja hapa kufanyeje? Mimi nataka kujua huyo kijana anayesumbua mtaa yuko wapi?
Mimi ndo mke wake.
Kwanza atengua kauli. Masichini ana mume. Ujue kwa tofauti kati ya ndoa na mjumuiko. Nyie mpo kwenye jumuiya ya bwana Kipara, kwa hiyo usinitishe. We ni mke au mkeka? Kushika mimba kwa masichini mpaka mkae chini mpange uzazi, kwa sababu hata kiwanja cha kujengea choo tu hakuna. Lazima mkae chini ili mjue hicho kimasichini kidogo kinachokuja kinakaa wapi.
Basi natosha. Acha nikupe information. Huku tunaendelea kubwata hivi hivi ili mzee asije akashtuka, kwa sababu upelelezi tunao tulianza kumfanyia huyu mzee na imani utaenda sawa. Tena toka kwetu kabla sijakuitia mwizi.
Hakikisha unaleta taarifa kamili. Kumbuka hata mimi pale nipo geresha. Hii mission ndio itanifanya mimi niwe huru. Sasa dada, eti utaniitia mwizi. Hivi nikuulize swali, hata hao wanaokuja kupiga mwizi sio utakuona hayo maji ya mchele? Mwizi kavaa suti ya milioni 25, yaani mwizi kavaa ST 2 ndo ampige mwizi.
Nimekuelewa mkuu, nitafanya hivyo. Toka kwetu engedele.
Usinipokee, mimi ninaondoka. Si umeshinda kumtoa Sele, nitamfuata mwenyewe. Huo moto wao mbona mimi siuelewi? Kama unawaka na kuzima, unawaka na kuzima. Sielewi elewi. Hawaja, yani mpaka sasa hivi. Yani hata kumpiga kibao mwenzake. Hakuna ugomvi gani wewe umekaa kinyonge hivyo.
Nenda bwana, ulivyokuja uliuliza.
Sasa nipige hodi kwa kichuguu cha siafu.
Baba mkwe, kazi imeisha.
Umeondoka hapo wasema enda kumpa madini. Una madini gani mapya mimi sijayasikia? Yaani hauna kazi ulioifanya.
Ukiwa na maana gani? Kwa hiyo siolewi na Sele.
Hakuna ndoa.
Yaani mimi nikubali wewe mkwe wangu, labda shetani aanze kuvuta shisha. Mimi nilikuwa nimetoka kuamka, sijapangilia maneno yangu, sijajua naanza kumnyea nianzie wapi? Nianze kwa staili gani? Mpaka sasa mdomo nishauchaji, jichanganye. Ehe, mkwe, ninapenda ugomvi kuliko kula. Yaani mimi tena ugomvi wangu hauamuliwi. Uliza Temeke nzima, kituo cha polisi wameshanikalili, nalala kama kwetu, chai wananipa. Yaani kupigwa na chupa ni kitu cha kawaida. Mkwe.
Oya mzee, vipi? Mbona kama umetoka mtaani? Kuna nini?
Kuna nini kuhusu nini? Yaani kijana mdogo unatoa harufu, hiyo harufu ni ya kwako au unatembea na mzoga?
Unasemaje?
Kwani wewe unasemaje? Kwani wewe pia unasemaje?
Wewe baba mkwe, lazima.
Unaniuliza mimi? Nasemaje?
Baba mkwe unaniumiza titi.
Unang'ata kwenye koo. Unaning'ata kwenye koo. Mwenyekiti, yule kijana mwenye nywele kama jogoo ndo anayesumbua mtaa.
Ndio, kimeukuta kitu nini?
Sio kwamba kimenikuta kitu. Ujue mwenyekiti, kumwangalia yule kijana huenda akawa ni usalama. Ujue ana mapigo sawa na ya kwangu.
Ah, tangu lini askari akawa usalama? We sema tu kimeukuta kitu, umebondwa. Yule ndo sele sasa.
Ujue nani ndugu mwenyekiti? Mimi na huruma, ningesema ni mshuti, ningepoteza magazini bure. Yani ni mshuti masikini ambaye ajara. Yani mwenyekiti, sikufichi, masichini wamejaliwa hasira na nguvu za ziada. Bilionia sikii kipigo, ila kile sio kipigo, ni tambiko. Kwanza kanipiga ngumi fulani hivi aina ya jamvi la wageni. Yani ngumi imejaa sura, mtoto mdogo na mkono mzito. Yani shida ni kula ugali. Ona sasa anakuja kusumbua polisi. Hebu agizeni wanajeshi.
Yanakutoka tu sasa hivi, huyo ndo sele sasa. Ni nini maana ya polisi? Nenda tuite wanajeshi. Nyie ndo mapolisi, mfateni.
Hichi kituo ni kidogo, hakina vifaa. Yani yule kumkamata bila tear gas, yani bila mabomu ya machozi, hatumshiki.
Oya nyie, oya nyie, acheni hapo, subini bana. Oya ndo nisa kuvunja vitu ndani.
Muulize baba mkwe. Tena unikome, sina mkwe mwenye mshipa wa kiume. Roba gani hizo mpaka kidakatonge kinasogea kwenye utosi? Mtoto mdogo mkono mgumu kama msukumiwa wa chapati. Wewe mwanamke ugeti la jela. Sina mkwe na sitaki mkwe kama wewe, mwana kujisaidia ubandani mchambia double kiki sele. Ukioa hii kenge afkasti ya tarabu na mapiano, nakupa lazi, navua nguo nazunguluka na wewe popote utakapoenda. Sitaki matatizo kwangu. Mtoe huyu kimbulu mundani.
Mzee, hebu tuingie ndani tuongee mara moja. Afu wewe tulia, sasa bwata, nakuja hapo.
Sele sele sele. Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nimekuita mara 5 bwana.
Oya dingi, mara tatu bwana, vipi? Au kipio kimekuchanganya?
Ni ile kabali kama kafunga mawe kwenye mikono. Hivi unajua kama mimi sipiganagi na wanawake? Mama yako nilimkosa kumpiga na mtungi wa gesi. Sasa ningemuua mimi. Wataka nikakae wapi? Ningemtisha friji ya kifua yule mimi. Si ningekuwa namuua yule kanda mbili wako. Nitakuwa mgeni wa nani? Au nataka nikafungwe?
Yaani we mzee, kubali ukatae, umewezwa. Yule mimi namjua vizuri, kila bana sifa ya ugomvi. Si Aisha piganaga na mababu saa 6 wote walizimia. Sembuse wewe rafiki yangu, muda mwingine kausha, mambo yasiwe mengi, umri wako umeshaenda wenyewe, hapo ulipo unadai kifo, bado kifo wakitafute wewe mwenyewe, shauri yako, mambo mengine kausha.
Eti nikaushe, uliafua wewe. Eti niyakaushe. Niyawekee nini kisha kausha tomato na ukwaju. Kwa hiyo nafurahi mimi kupelekewa moto na yule kinda njiwa poli Bamedi, mtoto mdogo kinyesi chake akijaa hata kwenye kisoda. Wewe unafurahi mimi kupigwa na ule Ndio umeenda kuleta ile tetemeko humu ndani. Bado naongea, utaondoka naye humu ndani.
Tatizo mzee, umezidi mdomo.
Kalete panga au mkasi ukate saizi yangu. Huo mdomo uliuzidisha wewe. Kwanza Kitufe yuko wapi huyo mtoto mwenye kiduku kama nyumba za wafalme? Yuko wapi? Katoroka kwao. Kwanza alikuwa na 100,000. Wewe ndo ulikuwa naye. Ehe. Yuko wapi? Wako wapi hela na Kitufe?
Ha! Kumbe Kitufe alikuwa na hela? Mimi sijui.
Huna lolote na kujua vizuri, nimekuchambisha ukiwa mdogo. Kwa hiyo najua masaa yako ya kunya mpaka kulala. Wewe hiyo hela mmeila, najua. Sasa namsubiri huyo bongo shilingi aje hapa nimuoneshe what my mama gives me.
Basi inatosha, ila mambo ya huyo demu ya akaushie. Mfukuze, lakini sio kihivyo mzee.
Weyombo, Hodi hapa Yombo. We bamkwe, unaitwa huku, toa fuvu huko ndani.
Umemsikia kinyunya Goliati wako? Yaani mimi nitoe fuvu ndani, alafu anadanganya, ananiita nipite pale alipo anikabe tena, animalizie kabisa. Hajui mimi ni askari wa zamani. Ngoja.
Jamani, hodi hapa.
Yaani we nikimalizana mgeni, tunakuja kumalizana.
Hata mimi sijatosheka na hivyo na ngozi laini, leo utafurahi.
Nikirudi ndani niite mbwa. Mama Samueli. Kuna nini tena? Mbona ghafla kama chafya?
Yombo, kuna kijana mdogo hivi ana nywele katikati. Huyo nimeambiwa anakaa hapa. Wamemuona na Sele, yuko wapi?
Kitufe si mgeni hapa, kafanyaje?
Kaniibia bata wangu wawili.
Kitufe kaiba bata?
Ndiyo, nataka bata wangu. Sasa mtaa mzima wanijua, nitafunga mtaa huu, nikija kwenye nyumba sitajua mtoto ndo aliyeiba au babu yake. Baba, nataka bata wangu. Upo nyonyo au ziki mna njaa?
Tena ufunge mdomo kama tarumbeta la shughulini. Tamba pande zako pande zangu kwa utambi. Usijumlishe familia kwa ujumla kwenye wizi wa bata. Kwanza kwa bata gani ulionao? Wale bata binadamu, bata wanamenya karanga za kuchemsha, wale ni bata au misukule? Tena njoo taratibu. Kwa hiyo mama, kama tunaziki ndo tuibe bata ili tuongeze mafuta. Mzee mzima mimi nitoke shepu, unataka niolewe na nani? Unikome. Kama kuiba bata, aliyeiba bata kamtafute.
Yombo, cha mtu mavi kitatokea puani.
Hata kama kinatokea sehemu za siri. Kama cha mtu mavi basi cha shetani ni mkojo. Mtafute mwenyewe. Mimi sina bata humu ndani kwangu. Tena usinivuruge. Nishavurugwa, nitakutolea maneno utarudi ujanani. Unakuja tu hapa nyaka nyaka nyaka, bata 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 wa mavi. Sambaratika. Watafuta bata kama vile umeibiwa ngamia. Tena ukome kunialishia maneno ya hovyo. Mimi sio sawa na baba yako. Nimekula chumvi ila sio ya mawe. Sambona bata wawili nimepata 3,000. Kwa hiyo mmoja nimeuza shilingi ngapi? Mbona tumekubaliana 30,000? Au kapunguza 01? Hebu ngoja kwanza niende nyumbani kwa kaka Sele. Tukachukue sifuri yetu. Yule mjomba naye amekaa nje. Mbona anaangalia vibaya? Anaangaliaje hivyo? Karibu baba. Siku moja tu kesi kama mtoto wa Osama. Njoo baby boy, Father House, sogea. We, yule siongee kwa karibu. Anavyoniita hivyo. Swali la kwanza. Mama yako anajua ulipo? Kwani mama yake kakwambiaje? Hilo halina majibu. Haya, swali la pili. 100,000 iko wapi? Swali la tatu na la mwisho. Wewe kahaba mstaafu, bata wa watu umeiba umepeleka wapi? Anko, mimi shetani tu kanipitia. Kwa hiyo shetani katoka motoni, kakufata kwenu, mkatoroka naye, akakuelekeza mpaka hapa, mkaenda kuiba na bata. Baada ya hapo kakuacha wapi? Haya, hivyo ni mtoto au shuka la Kimasai? Una tofauti gani la ukanyagia mlangoni? Haya, ingia ndani. Chukua kile kishangazi kanja chako, sijui katoka mazikoni. Angalia lami iko wapi ilipo, na hiyo laki uliochukua ndo nauli. Anko, nikupe 30,000. Unanipa rushwa? Unanipa rushwa? Aliyekwambia shida na hela nani? Fanya 50,000 ukae hapa hapa. Kaka Sele kamaliza yote, mimi hiyo nilificha. Ilitakiwa ule asubuhi ule muda tunaongea, unaniambia kabisa. Usinifiche mimi mjomba wako. Niambie mjomba wangu, hii hapa ni hela, niwekee.
Ila mzee bwana kasikia hela kakausha. Ah, hicho kweli chuma.
Yani nimekaa hapa muda mrefu siongei. Leo ndo nakumbuka mama aliniambia, mwanangu, soma usomavyo ila masichini sio watu. Ona sasa koo ninavyouma, mchana nitakula kweli.
Afande, samahani na mgonjwa tunahitaji PF3.
Huyo mgonjwa akafanyaje?
Kapigwa na chupa. Alienda ba kumfuata mke wake. Sasa yule mwanaume aliyemkuta na mke wake ndo kampiga chupa.
Isho. Kwa hiyo kapigwa kisa kufanya kujifanya mpelelezi. Ila masichini bwana, unaingia kwenye mapenzi una msongo wa mawazo, una hata nguvu za kupigana, nguvu za kiume una. Sasa unaingia kwenye mapenzi kufanya nini?
Askari, tusaidie PF3. Mgonjwa ana hali mbaya, ana hali mbaya sana mgonjwa.
Nani binti, nikwambie kitu. Nimekaa kwa muda si mrefu, akili yangu haipo sawa. Yaani kama hamna hela, muacheni afe tu apumzike. Ujue masichini na roho ngumu kapaka. Yaani hawezi kufa ila bilionea. Hata akijikwaa kwenye garden anakufa, mwili hautaki shida. Kiufupi, nisizunguke, siwezi kutoa PF3 kisa masichini katundikwa chupa. PF3 maana yake ni pure information, yani
Tatizo linalosimama yani la kusimama, yani matajiri wamegongana, huyu hapa na range, huyu ana Aria new model, hao ndo PFC na wafaa. Sasa chupa tena chupa ya bia kinywaji chenyewe akizidi hata dola 10 mnahangaika kumtibu. Hebu mwacheni amalize mwendo na nakufundisha siku nyingine kitu kingine, usiingilie ugomvi wa masichini, utauponza wewe.
Ehe, ndo nini kumpiga mzee?
Kataka mwenyewe.
Ndo mpige. Wewe unajua kabisa kashajifia yule. Ukimuua.
Kwa hiyo mnaniongelea.
Ah, tangu lini askari akao usalama? Wewe sema tu kimeukuta kitu umebondwa. Yule ndo sele sasa.
Ujue nani ndugu mwenyekiti? Mimi na huruma, ningesema ni mshuti, ningepoteza magazini bure, yani ni mshuti masikini ambaye ajara.
Tena unikome, sina mke mwenye mshipa wa kiume. Roba gani hizo mpaka kidakatonge kinasogea kwenye utosi? Mtoto mdogo mkono mgumu kama msukumiwa wa chapati, wewe mwanamke ugeti la jela.
Atizo mzee umezidi mdomo.
Kalete panga au mkasi ukate saizi yangu. Kitufe si mgeni hapa, kafanyaje? Kaniibia bata wangu wawili. Eh? Karibu baba. Siku moja tu kesi kama mtoto wa Osama. Joe baby boy, Father House, sogea. Hivi hamwezi kunitoa mdomoni kwenu?
Kwani mzee wa shida gani? Yaani mimi nasuluhisha unakuja tena kuharibu. Nitawaacha muuane.
Tuache tuuane. Shida yako sikulisi mali. Muache niue. Alafu nasema eti humjui. Unamjua alipotoka. Ila na hapa mbele ya yai langu wewe hapo. Huyu dada mweusi kama chungu cha kupikia shida. Nampa wiki 2 asipotoka humu na kunywa sumu.
Wewe kula kula tu viapo, nguvu zenyewe huna.
Tayari kashatuma afande Jeni kikosi namba B ili akamchunguze.
Mna uhakika? Kumbukeni kama ni yeye uchunguzi ukiisha lazima anyongwe.
Sawa, acha tusubiri uchunguzi uishe. Alafu kingine sasa cha kufurahisha, wameenda kwenye upelelezi mwingine, wamekutana na kesi nyingine. Inasemekana mtoto wa huyo mzee ndo jambazi wa mtaa.
We Saidi.
Na mkuu.
Sasa alikuwa anataka kutoka ila kuna mtu kaweka KIST pale kigari cha kuchaji mbele ya jeti ndogo. Nani kaweka?
Mkuu. Ile gari ni
Mbona ajifikia sana kumtaja? Anakuja kituo cha polisi, anapaki gari kama yupo kwake, analeta ubabe mjini na kile kiberiti IST. Mimi nikinunua ujue ni hamu ya siku mbili, naendesha tu kwa hamu, ikiisha nachoma moto.
Mkuu, lakini hiyo gari ni ya kamishna.
Yaani wataka kuniambia kile chigari ni cha mkuu? Na kwa nini atumie kile kitooli kuendesha maisha serikalini? Sasa sikia nikwambie kitu, fanya kama kijatokea kitu. Huyo mkuu akija, fanya kama hakuna kitu ulichokiongea. Komba, haya maisha rafiki yangu acha tu. Uweze ukaamini eti Mama Rozi ana mtoto wa nje, unaweza ukaamini hilo?
Hafu wewe rafiki yangu wewe. Ujue mchagani wewe, mchagani mbea. Ujue na kushangaa. Wenzako wapo watafuta hela waende kwao kahesabiwe. Wewe upo hapa kinywa cha kahawa, kahawa yenyewe haunywi mpaka inapoa, inapolea mkononi. Kwa umbea unaongea haumezi mate. Wewe vipi wewe? He, acha umbea wewe.
Tatizo lako wewe kwamba rafiki yangu wewe naye. Ujue mimi kufuatilia mambo ya watu nagundua mangapi?
Unagundua mangapi ya kina wapi we naye? Kwani mimi nimeanza kujua leo? Mimi umbea nimeanza kitambo tangu naongea na wanyama. We sema unatafuta njia ya kupata bia kirahisi. We najua kijua, we chako bora kijua. Kusikia bia mpaka kaunta yote ikauke. Bado unapenda bia za ofa, tafuta ile unaweza kwako. Unavyokunywa hizo bia zo unakunywa kama sio starehe. Unakunywa kumtia mtu hasara. Unakunywa kreti mbili peke yako, utaacha kuchanganyikiwa na umbea. Muda wote umeelewa. Maana hauwezi kuniambia unaweza ukakojoa kreti mbili kwa mkupuo, lazima zibaki. Huo umbea wewe ni pombe.
Kwa hiyo Kombo umeniita hapa mimi kunisimanga au?
Mimi nimekuita hapa kwa issue zingine na shangaa unaletea habari za ajabu ajabu. Sasa tuachane na hayo. Nataka kuoa.
Yere yerewi kiru. Hivi nilichokisikia hapa ni kitu cha ukweli?
Nani kapokea simu kasema mimi sipo, nimeenda wapi kwenye makalo yenu? Nani kapokea simu? Ni mimi hapa, kwani ulikuwepo? Si ulikuwa unaoga wewe? Au ulikuwa umeenda kutoa hela bafuni? We mzee vipi? Mbona makasiriko kila muda? Mzee, eti mzee naongea shoti. Tena ukome kupokea simu zangu. Nasema hivi mwanzo na mwisho unapokea simu alinunua baba yako. Unajua mzee, mimi ni mpole. Ni mpole sana, ile wewe hautaki kuendana na mimi. Kwani kukubali tu mimi nikawa mkwe wako, kuna nini? Nitaondoka na nyumba. Shida siyo kukukubalia, sijakujua kwenu. Umekuja ghafla kama cha kwanza, haueleweki, unakaa hela au kuzimu. Halafu ndo nije hapa nimkabidhi sele kwa mke gani? Mwili wa Masaki, jasho la Mbagala. We mwanamke au machinga?
Yaani bosi amekataa tusimpigie simu, alafu mzigo umeisha.
Ndio tutakosa wateja hivyo ujue.
Ah, vipi babu, kaa vipi nimfate?
Yaani hapo sikushauri umfuate hata kidogo, sikushauri kabisa. Yaani mimi nimekaa, wewe hapo umekaa naye mwezi, mimi nimekaa naye miaka 3. Wewe muone vile ni tajiri, hakuna mfano.
Kinachokushangaza nini? Sifanani na ndoa? Mbona mnafiki wewe? Hapana rafiki yangu, sio hivyo. Komba Ashura yule. Yaani nikimwonaga sikia roho yangu inaenda. Komba nakuja, acha nimfuate kidogo Ashura. Jamani, mzee mzima atakuja kuvunjika miguu kwa umalaya. Muone anavyokimbia jamani, mtu mzima kama yule unawahi kama, yani anavyokimbia kama litoto linawahi ice cream kipindi cha mapumziko. Ai.
Za saizi
Koma wewe kunipa mimi mtu mzima sasa hivi. We mimi ningeoa mke wangu si anakuzaa kabisa kwa kula karanga. Kusalimia uwezi au salamu ule tumboni kwa mama yako.
nikusalimie kwani babangu? Yaani wewe mzee vipi, hebu jishikilie. Ningepita bila kukusemesha ungelalamika tena.
Nani ajishikilie? Yaani watoto wa siku hizi kujifunza bange ndo ajiona wamo wamo. We mimi ni sina kuchapa na stika mishikaki. Yaani kwani ilikuwa lazima unisalimie? Si ungepita tu na hizo nywele zao kama vile kikopo cha supu.
Oya ankoli, vipi hapo?
Safi tu. Ni huyu hapa mzee, namsalimia anaanza kunitukana.
Huyo kijana hana hata heshima hata kidogo. Yaani mimi mtu mzima kuja unipa za salamu eti anipa za sasa hivi, mimi nalingana naye.
Wewe unamjua nani huyo? Anko wangu huyo. Kwa hiyo wewe ndio muamkie. Haya, muamkie tuondoke.
He jamani, sele sele. He, huko hawa jamani, huko ni kunivua nguo yani. Yaani mimi nimsalimie huyu paka wa kutumwa. Hebu usimfundishe hivyo mtoto. Wewe ndo mkubwa uharibikiwe, lakini usimuharibu jamani. Hawa ndo marais wa baadaye.
Nani amekwambia jeshi langu linataka kuwa rais? Oya, nitakuchenjia. Oya, muamkie tuondoke.
Ile jamani, hivi ukoo wa Yombo mbona kama ndio toka Usama?
Mmoja.
Basi shikamoo kijogoo.
Nani kijogoo?
Si huyo pilipili mbuzi, mimi simjui jina lake.
Anaitwa Kitufe.
Shikamoo Kitufe.
Mara babu.
Ah, jeshi langu tuondoke.
Askari, nimekuja kuchukua Rabii. Mimi na mume wangu tulipeana talaka, lakini itakiwa anipe duka moja na kiwanja kwa ajili ya kuanzisha maisha na familia yangu.
Hicho kiwanja kina ukubwa gani? Na hilo duka ni za nini?
Kiwanja kina thamani ya 800,000 na duka la vinywaji vya maji na juisi tu peke yake.
Yaani unakuja kushitaki mumeo akupe kiwanja cha 800,000. Unataka ukifanyie nini?
Nijenge nikae na familia yangu.
Sio. Yaani unataka ujenge kwenye kiwanja cha 800,000 na unapata usingizi. Sasa hicho ni kiwanja au eneo la msingi wa choo? Ila masikini bwana. Sasa biashara yenyewe ni ya kuuza maji ili uokoe maskini wenzako kwenye jua. Sasa kama unataka hicho kisehemu cha kupigia mswaki, simuelewane tu mpaka msumbue kuja kusumbua askari. Yaani kama vile mnagawana kiwanda.
Uchunguzi bado unaendelea. Mpaka sasa hatujaona chochote kinachosogea pale karibu na nyumba yake.
Ni kinyunya gani kaiba hela yangu 500 ya mashine ya kunyolea sehemu za frequency? He, huu ni Kitufe, kama sio Kitufe ni Sele kaenda kununua sigara na wafata huko huko. Yaani hawa kenge hawanijui. 500 wanabeba. Mimi hili wiki kwenye suruali kama nina shughuli la kazi gani? Wezai, nini tena hapa? Mama yako amekutuma nini?
Kanituma mzigo.
Mzigo gani?
Ah, mimi sijui, ila nilimuona Sele na mama asubuhi wanaongea. Akampa 40,000, akamwambia utaijia nyumbani, ndo mama kanituma niijie.
Jamani, Sele Sele Sele. Hiyo 40,000 ya watu kachukua, anauza mzigo gani? Hana kulima mboga mboga, halimi chochote. Yaani Zai, naenda nyumbani, mwambie mama yako nakuja muda si mrefu, maana hata nikikuelewesha hauwezi ukanielewa. Nitakuja huko huko. Sasa hivi kuna sehemu nataka niende.
We mkwe, chakula kimeiva, safari ya wapi hata bila kuaga?
Naelekea ukubwani kutafuta ndevu za batiki. Kama chakula kimeiva, pakulia panya wale. Kwani lazima tule binadamu? We vipi?
Ah, jeshi langu, ehe, niambie, una kipaji gani?
Mimi naimba.
Ah, kumbe. Ah, hebu nipe kidogo.
Sawa Kasele, mimi naimba. Aya, ngoja ni laps. Naanza. Yo yo yo, nachana nakuja msamba mba, nikienda vile narudi nyuma sina mbamba mba. Ukichokoza sikuachi na kukanda ta. Hapo vipi Kasele?
Ah, Yes, ehe, kipaji kingine kipi?
Kipaji kingine? Hapa mimi kipaji kingine sina, labda mbio.
Ah, asa hizo mbio vipi? Wewe kwani umeshafanya wizi ukakimbizwa?
Hapana, ila nahisi kama leo nitakimbizwa.
Ukimbizwa na nani?
Nimechukua 500 ya mjomba.
Ah. Yaani usiibe nyumbani, yule mzee atakutoa utumbo, usio unaiba nyumbani. Ah.
Sasa hapa naelekea wapi? Leo bangi na hii mvua watakuwa navutia wapi? Yaani leo ndo watajua mimi bangi navutiaga mdomoni alafu moshi natolewa kwenye makalio. Ehe, afadhali nimekuona we mtu mzima hasidi mnali fisadi wa motoni, familia yako imekushinda kuangalia kazi kufuatilia mambo ya watu. Ehe, nilikuwa najiuliza mke mwenzangu anemshauri mme wangu aniache ni nani? Kumbe mke mwenzangu ni wewe. Ehe, vipi? Ashakutolea mahali au bado hawala? We uogopi watoto wa nje ya ndoa? Labda nikurudishe nyuma kidogo. Umesema mimi ni nani yako? Mke mwenzangu. Kwa bwana gani? Jumbe naye bwana yule nalivyokuwa mfupi kama dela vitumbua, kitambi kimemtokeza kama kameza tembo. Tena unikome kuja kunikurupukia bila mpango, unakuja tu ghafla kama ushuzi wa kipoo cha wali manake. Mumeo kaja anasema mwanamke wake amridhishi. Mmekutana wote pipa na mfuniko, wewe gogo, yeye kabati, na atafikisha mwenzake. Nikamwambia achane na wewe, atafute binti ampe changamoto. Mtu ampe changamoto, mwanamke mgumu kama vile mkate wa kuchoma. Wewe mwanamke au koko wa ugali. Sasa labda nikuulize swali, mambo yangu ya ndani wewe yanakuhusu nini? Ndio maana nakwambia wewe mke mwenzangu hautaki kuamini. Sasa hizo tabia za kiume au za kike? Wewe familia yako inakushinda mtoto jambazi ikashindikana, mama haeleweki yuko wapi, alafu ndo kampe ushauri mwenzako. Wewe familia yako mbona hujaipa ushauri? Nachompendea bwana yako anashaurika. Analewa masaa 32 kama mtoto wa Pele. Kama ushauri anapokea kila siku. Na ipo siku utakuja ni mshauri akajiue, utamkuta akajitundika kwenye misitu ya jeshini huko. Ubaki mjane. Tena usinivuruge, vinyweleo vimeshawaka moto. Usitake ni uzime huu moto kwako. Kwa pita njia ya kulia nipite kushoto.
Huo umalaya wako utakuja kuvunjisha miguu, utakuja kumwaga uloto. Yaani umekimbia wewe aibu unaona mimi. Ah, Komba, tuachane nayo. Unataka kumuoa nani na unataka kuoa lini? Ninayemuoa ni Mama Jeni. Ndio yenyewe ni ya kimya kimya, watu wenyewe ni wa muhimu tu. Watoto wake hawatakuwepo. Yaani mimi nioe mama, mitoto yaniangalia na mindevu yao kama mikambale, watashangaa tu chuma ipo ndani.
Kiru Komba, yule sana watoto wakubwa na kuzidi miaka wewe.
Alafu na nyie msikilizeni. Wewe unajua aliyesema ng'ombe za kimaini alipewa nini na mzee mwenzake wa zamani? He, we vipi harusi yenyewe itakuwa sio kubwa kiivo, basi ni ya kawaida tu. Kula mchana atakula ugali dagaa na mchicha au akanyema kwao. Muhimu wawe mashahidi wa ndoa.
Yaani Komba rafiki yangu upo serious na maisha. Utampata nani kwenye harusi ya kulisha watu ugali? Mimi utaniona Komba. Yaani nilewe niamkie ugali dagaa.
Bwana we usije. Kwanza tunawaona wote wazee. Tumeshazeeka, ladha za pilau tuzijui mdomoni. Naanza kualika watu kesho naoa.
He, Kinzole jamani, za siku mbona ghafla mtaani?
Oh, shemeji. Oh, kweli habari za nitokako, kweli naweza sema kule hali si shwari. Yaani kule kijijini kwetu kununua chumvi mimi naona kama ni bei ya mbuzi. Haieleweki tafulani, yani hali ya uchumi tunatafutana kama paka na uchochoro.
Jamani pole, kwa umekuja kwa binamu yako kupumzika.
Shemeji, naweza sema ni kweli imekuja kupumzika, lakini kwa nilivyokuja huku kuja taarifa zingine, kwa sababu ule kule tu ya kijijini apokei simu.
Atapokea saa ngapi binamu yako? Muda wote atukana na watu. Kuna taarifa mbaya kwani?
Ndio shemeji, kule tulifiwa. Sasa taarifa hana. Yeye pia alikuwa muhimu kufia kijijini. Tumefiwa na mzee wake na babu yetu yani, ambaye kaka yake ndo aliyenipa nauli mimi, ambaye dada yake ndo mama yangu na ni tumbo moja wote. Ila baba yao na marehemu ndo baba ni marehemu aliyekufa ndo hawajaonana. Kwa bibi yake na marehemu na mtoto wake wa kwanza ndo kafiwa na mtoto wake ambaye ndo marehemu.
Kwa hiyo wamekufa wote?
So hivyo shemeji, aliyekufa ni mmoja tu, marehemu wa mwisho. Hao wengine wote wa nyuma ni viwakilishi ili uweze kutambua ukoo wetu aliyekufa ni nani na nani yake.
He, sasa mbona unatembea peke yako? Ndugu yako yuko wapi? Moja kufuata stendi.
Yaani yule shemeji yule ana kiburi, yule ana kiburi. Wakati yupo mdogo alilamba super glue akilika ganda, hawezi kupokea simu.
He, jamani ila yombo. Haya Kinzole, wewe wahi nyumbani kapumzike. Tutaonana baadaye. Lakini nyumbani tunapajua vizuri, usije ukapotea.
Ah, shemeji, wala hata usijali. Mtu mzima apotei, achelewa kufika, labda wabadili rangi ya nyumba.
We Sele, unakuja kukaa na kitufe kwenye kijiwe cha bangi, unamfundisha nini?
Hivi akili yako unaichajiaga umeme wa mavi au wa TANESCO? Maana imekaa kama imepigwa shoti. Mtoto mdogo hata nguvu za kiume hazijui. Kwanza hicho sicho kilicholeta. Nataka kujua where is my money? Yaani jelo. I mean jelo langu, chapa, hela, nani kachukua? Didn't you? Okitufe take the shit.
Jelo? Mimi nipeleke wapi? Hata ukitufa hajachukua kwa sababu nimetoka naye nyumbani.
Huna lolote unamtetea nyumbu mwenzio. Yaani mule ndani mwizi ni nani? Majambazi ni kina nani? Yaani mmeenda kupitia jelo langu la kunyolea sehemu za mbachao na nyolea nini? Visu au mashoka? Mnajua kabisa nahangaika kiasi gani kupata hiyo hata hiyo jelo. Usiku mikono yenu mirefu kama mabomba ya pazia kwenye meza ya ugali, ongeza mboga tumalizie ugali. Si ungekula na mchanga ugali kama wewe ni nunda kweli. Siondoki bila jelo langu. Anko, usinifukuze, mimi ndio nilochukua.
Oho, dogo kasharibu.
Nilijua tu ni huyu huyu tsunami, fuko la mavi mwana kujisaidia stendi mchambia pweza na hizo nywele zao kama kifuu cha nazi. Unajua jelo mimi nimeitolea wapi? Sasa kalitafute, nikifika nyumbani linifuate, au nenda uje na mashine ya kunyolea. Na sitaki mashine ya wizi nikaja nikanyoa nikang'oa mbachao nikapelekewa moto kwa nyie kuweza. Kupelekewa moto ndo nini? Ni kupigwa nyungu au kujifukiza. Na we nishakuona umelegealegea. Mchana nimekaa kibarazani, unapita wajikuna kalio, mwanaume mzima unashakaliwa wajikuna mbele za watu, watakuja kukushona paka shume wewe. Nenda home, leta hiyo hela. I need my money, iwe nyumba yangu. Didn't I? Na wewe sele, leta 40,000 ya watu. Weka kunitumbulia macho kama marehemu bado na jeneza kwenye mguu wa kushoto.
Kwanza mimi hapa sitaki kuwa mwanamke kama wewe ambaye nakujua tabia yako. Yaani jana tumetoka out, nilikuwa nakuchora tunakuangalia unatumia vitu kama mpo watatu mwilini. Nilikuwa nakuona na kupima. Yaani kichwani kwangu nilikuwa nasema hapa hakuna kitu. Yaani umekonyezwa mara ngapi? Naona nawe pia unawachekea watu. Utafikiri mimi hapa umekaa na kitu cha ajabu ajabu. Mimi ni bilionea, naweza kununua pumzi yako au nabisha nifike bei.
Jamani, hapana tajiri Kaijage, sio hivyo. Wewe mwenyewe unajua mambo nayokupa. Unajua mwenyewe utamu unaupata.
Masichini. Tajiri asikie utamu, tajiri asikie vizuri. Masichini ndo asikie utamu, maana anajua kabisa kikimtoka akipati tena. Kwa hiyo anachukua chote kama cha kwake. Ushasikia tajiri kafia kwenye kifua cha mwanamke kwa sababu ya penzi, ila masichini mara kajinyonga. Kuna kijana mmoja anaitwa Sairo, alipewa raha mpaka akatapika kabla ya kushuka. Kuna kijana mwingine anaitwa Victor, alimeza ndoano.
Hivi nachokiona mbele yangu ni kweli au mazingzong? Kinzole, ni wewe?
Hey, binamu ndo mimi.
Mbona umekuja ghafla kama message ya kumaliza kifurushi?
Binamu, wewe upokei simu na kule tumefiwa.
Kwa hiyo mimi hapa ndo natengeneza majeneza binamu. Kwa hiyo Kinzole mimi ndo nauza majeneza.
Hapana binamu, sio hivyo. Ujue binamu, marehemu alivyokufa itakiwa nawe upo kwenye maziko. Si unajua mizimu ya kwetu ilivyokuwa na shobo.
Kwa hiyo ningekuwepo msibani marehemu angefufuka. Hivi mnajua issue sio marehemu kufa. Issue ni kwamba ni unyayo wako uliposimama umesimama kihalali au kiharamu. Umempa taarifa nani? Mwenye shamba la mpunga mjini akakwambia uje ukae bure.
Ujue binamu, sisi hapa ndo ndugu zako, tutakao kuzika. Cheka sisi vizuri, mimi kuja kwako sio mpaka nitoe taarifa.
Eti nicheke na watu vizuri. Nicheke huku naumia. Yaani nilisha limtu lizima kaka mwenye ndevu kama ndizi za kuchoma, alafu unaniambia ni furahi. Na furahi nini? Na furahi which? Kufurahi kwanza nakaa siku ngapi?
Asa binamu, mimi kuhusu swala kukaa niliongea na babu tukashauriana. Nikamwambia mimi sitakaa sana, nitakaa miezi 6 mpaka mwaka. Yategemea na mazoea binamu.
Mazoea nyimbo ya Kayumba hiyo. Miezi 6. Unasema ukai sana. Hilo tumbo lako kwa miezi 6 nakula nini? Na madebe ya mahindi mimi ndani kwangu. Shida sio, yani kwa shida mimi ni kuwa na ndugu. Yaani mmekaa chini wewe na babu yako mkaelewana. Huyo babu yako aleta sinki la choo hapa kwangu. We wanaenda kufa vijana, mimi nilijua kafa yeye. Sasa asubiri nini? Hata kutafuna vyakula hawezi. Sukari hatumii. Utaishi kula chumvi na limao wewe mjamzito. Macha chakula hakina chumvi. Yeye nyoka, si afe tu.
Ni aje mwenyekiti?
Safi tu sele, kwema.
Na huo unafiki wenu mlionao kutakuwaje kwema? Hapa mtaani nimekuja kukwambia, sipendi kuongelewa. Nasemaje? Ita kikao, wachane, sitaki lawama.
Yaani mimi hapa nishachenjeuka akili. Yaani akili wangu akiingia chochote kile. Kuwa mtu mimi ni kunusa tu. Nitaua mtu mimi muda si mrefu.
Sele, mimi taarifa nafikisha na nakuhakikishia hawatakuongea tena hapa mtaani.
Ninavyosema ufanye kikao, ita kikao leo jioni ili niangalie kielele ni nani, nimtie hasara kidogo.
Niite kikao leo?
Yaani sio leo. Sasa hivi, yani unavyoenda kutoa taarifa hapa sasa hivi, nataka saa 12 kamili kikao kiwe kimeshafanyika na kuja kwenye kikao kuchill sehemu. Hamtoniona.
Sawa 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 Sele, ila haya sawa, mimi nitafanya hivyo. Kwa uchunguzi wa mpaka sasa uliofanyika, inaonekana jina la huyo gaidi anatumia The Invisible Giant. Ila huyu tunayemchunguza anaitwa Yombo. Kwani aliyetoa hizi taarifa kwamba huyu mzee ndo anaweza kuwa jambazi mkuu ni nani?
Mimi ndo nilishikilia uchunguzi wote. Ninavyokuambia hapa nina mwaka sasa. Nampeleleza tu kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anafahamiana naye na alikufa kwa ujambazi mwaka jana mwezi wa 11. Na pia hamna kazi anayofanya yule mzee, lakini familia yake wanakula bila shida. Ndio maana tukamtuma mtu Afande Jessica aende mule mule ndani kumpeleleza akiwa kwa ndani, na majibu utayapata kwa usahihi muda si mrefu.
Kamilisheni uchunguzi haraka. Kumbukeni, mnachunguza watu wawili, hajulikani mkubwa nani kati yao, na watu wanazidi kuathirika na madawa ya kulevya. Kuweni makini na uchunguzi wenu.
Sawa mkuu.
Jamani, usharudi? Nyumba ilikuwa imeshapoa kwa dakika 20. Tusiongee na simu hata. Kama unaongea na majirani viziwi. Kwani mpaka uongelee ndani kwangu? Tuliza kinyunya huko ndani. Ya nje mwachie mwanga. Wewe wa giza, shoboka na gizani huko. Na wewe Kinzole, na kuweka wapi hakuna pa kulala?
Ila binamu na wewe bwana binamu. Mi binamu ikifika usiku na sebleni, si muhimu hakuna nyoka.
Kuwe na nyoka na sebule au shamba. Sebuleni upate tamaa ya kuondoka na TV yangu, utalala chumbani kwangu. Ulala chini, mwenye nyumba analala juu ya kitanda. Siku nikiwa na demu utalala nje. Sijui unanielewa? Ni yani au nikakulaza kina Sele. Yaani kulaza kina Sele utaamka asubuhi umebomoa nyumba yangu kwa sababu utaiva na moshi. Huo ni moshi tu. Ingiza vitu ndani.
Ila binamu bwana, binamu na kwanza ni vitu ni vingi basi. Sio vitu vingi. Yaani ni nguo 8 tu.
Yaani Kinzole, hata kubeba vinazi vya kuzukia ugenini. Hizo nguo 8 ndio utavaa kwa miezi 6.
Wewe kwani binamu si upo?
Kwa hiyo mimi nipo nafanana na suruali. Hebu ingia ndani huko.
Tena bwana nimekutana na wewe. Ehe, dawa zako mbona zifanyi kazi? Wewe tapeli nini?
Ah, Sele, hapana sio hivyo. Ile dawa ilibidi uoge njia panda. Sasa Sele, dawa haijafanya kazi maana umechukua leo leo. Mimi sio Mungu Sele, subiri itafanya kazi. Si ushaitumia lakini?
Ndio ushatumia. Kwa hiyo nini ile mademu fresh?
Jamani Sele, mambo.
He. Oya. Mimi hapa salimi wake ujue. Afu togo aniogopa. Kwa maana dawa inafanya kazi. Ha? Acha basi.
Bila shaka Sele. Ah, Mungu asante, asante Mungu. Nilimpa dawa ya uongo ila imani yake imemponya.
Mkwe, huyo aliingia ndani mgeni wako.
Ni mgeni wa shetani. Kwa hiyo wewe unaona hapo kaingia wapi? Kuzimu au? Si muulize mwenyewe au ya hana mdomo? Kwani ukimwacha mtu akakaa bila kumuongelesha hauliziki? Unapenda tu kubwatabwata leo domo lako, ile domo au bwawa.
Yaani ujue bamkwe, mimi nakushangaa. Hata siku 3 hatuna, ila tunawashiana moto. Hivi ipo siku nitaukausha. Navyopenda ugomvi ujue sasa hivi nakuonaona tu. Yaani nakuona kama mgonjwa shuleni, maana haunipi changamoto yoyote. Leo nimejidundia mwenyewe, umetulia kama ngoma. Ah, wewe mkwe mtamu.
Kama mimi mtamu nipike supu ninywe. Nisikilize kwa makini. Ule muda tumeshikana mimi nilikuwa na njaa ngumu na kunjaje tumbo linaunguluma. Wewe endelea na vita yako. Kumbuka kuna watu hawapo kama walivyo nje, chunga sana.
Ana maana gani?
Yaani bado hujasema.
Hii bi harufu nayoisikia ni jalala la soko au kuna kitu kimekufa humu ndani?
Ah, mkuu, kuna mahabusu wawili ni mateja. Nimwaingiza sasa hivi humu ndani. Sijui walikuwaga, sijui wamekanyaga kinyesi, sijui ni wao wenyewe walikuwa hawataki kuoga.
Saidi. Sasa ndo nini kuingiza mizoga hai na binadamu tuko ndani? Fungia chooni. Sio kwamba kila mahabusu anatakiwa alale sero, wengine wameshazoea, inabidi walaze chooni. Kwanza wafanya nini mpaka uwaweke ndani?
Wameiba viatu msikitini.
Saidi, isho. Nilijua umekaa na askari msomi na utabadilika. Yaani unaweka ndani watu kwa kuiba viatu msikitini. Hiyo kazi ungewachia Waislamu wenyewe. Hivi unajua Muislamu anavyopiga ukimkatisha swala. Yaani wangemalizana nao tu huko huko. Manispaa ikaje kazika hizi bure mbili. Hizi ni bure.
Hakuna faida nchini. Hebu kwanza watoe ndani, waende mtaani. Yaani watu watajua wameachiliwa, wawaue mbali na kituo.
Ila mkuu,
Saidi ni ndugu zako. Hebu toa hizo ng'ombe za kimasichini humo ndani. Toa bwana. Watu tunamiliki magari, tunasubiri tu wahenga watunge misemo ya matajiri. Utasikia ushasikia wapi ng'ombe wa tajiri hazai? Sisi wahenga wetu watatunga misemo mipya. Utasikia tajiri akipata renji, masikini lazima aoshe. Sijui mrapiza ni sawa na sio sawa na mramakande. Si vitu simple.
Kesho ndo ameshatangaza, kajiandae.
Kesho ndoa unamuoa nani? Kwani wewe kombo na akili gani? Watangaza ndoa hatujaongea chochote. Hiyo ndoa vipi? We mzee vipi? Mimi na watoto wanne ujue.
Jamani la Azizi bendera na mlingoti. Wewe sasa kipi kinacho kushangaza? Si ndoa ndogo tu. Hii yani hiyo inaitwa muitashe peke yake, hautakiwa pambe. Hata chakula sio kingi. Watakula lipoacha mboga.
Oh, atakunioa eh. Sawa, njoo na mshenga, tupange harusi, utoe mahali, tufanye shughuli, unanioa kimya kimya. Mimi hiyo ni ndoa, sio 40 ya marehemu.
He, jamani, hadi wewe mtu mzima kisheti wataka mahali. Sasa wewe mahali ya nini? Mahali ya kazi gani kizazi kishachakaa? Yani mimi nakusaidia, tusaidiane kuzeeka pamoja, unakimbilia shughuli. Nani ukuaga wewe gumegume? Hebu kuwa muelewa bwana we.
Sitaki.
Ndio nishatangaza.
Oya mama mtu, chakula kimeiva.
Kitambo sana nikamuita mkwe aje ale, akaniambia nipakulie panya.
Achana naye, huwezi jua. Uweza kuta kapangiwa kifo kwenye mikono yako. Sasa wewe epukana nalo. Achana naye bwana.
Huyo mgeni aliyekuja ndugu yenu?
Kuna mgeni?
Ndiyo, kamuulize baba yako.
Sasa hapa niingie ndani nisiingie?
Baba, eti kuna mgeni kaja?
Tayari ushafikishiwa taarifa na kijumbe mchomboko wako. Si huyo mjomba wako nani baba mdogo wako Kinzole. Kaja ghafla kama jinamizi, kama aliambiwa hapa napokana na bweni la ndugu. Na wewe nimekaa na kusikiliza tu hapa, sijaamua kutia neno. Kwa hiyo mimi nitafia kwenye mikono ya huyo kiberiti cha gesi. Sema sijataka kuongea, nimetulia hapa na chaji mwili. Haya, endeleeni.
Ba mdogo Kinzole kaja. Da, atanisumbua, sitaki hata kuona naye. Alafu mzee, leo wale watu wa mikopo wanakuja. Nimewaona huko wanazuka zuka mtaani. Sasa ongeongea akusikie.
Ndio maana nikakwambia sitaki usumbufu, nimetulia hapa na chaji mwili. Wakija waambieni sipo kama kawaida. Yaani walinikopa 200,000, nirudisha 300,000. Hiyo laki naichimba na mgodi wa hela ndani kwangu. Mikopo, mikopo ya vijana, mikopo ya vijana, soka hapo hapa.
We mtoto, mzee wa hii nyumba tumemkuta.
Yupo. Na mimi hapa ninajifikiria kuingia ndani.
Kumbe leo yupo. Yaani tuna miezi mitatu tunamtafuta tumuone, deni liyepanda mpaka 500,000. Leo ataitoa.
Jamani wapenzi wa Mariam, sijawatupa. Ni miundombinu tu ya vifaa kidogo vinayumba kwa sababu Mariam ni ngumu kwenye kuitengeneza. Kwa hiyo nilichowapangia ni kwamba nataka nitoe yani Mariamu yote itoke kwa pamoja, yani mpaka mwisho. Nadhani itakuwa ina kama dakika ngapi? Maana ilikuwa ibaki sio ndefu sana. Nitaimaliza afu tuendelea na sele na elimu ya watu wazima. Kwa sababu inakuwa ni ngumu kidogo, vifaa vyangu havijakamilika vingine. Kwa hiyo nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo ukijifanya we mbishi, umekomaza komwe, kunyanyulia utosi, unaniongelesha ongelesha mambo hayaeleweki, kalale mbele, tuliza kinyunya, angalia vitu vingine.
We Kitufe, mbona hauingii ndani?
Nipo na mgeni hapa ameulizia anko, ndo nikamwambia yupo ndani, kasema nikamuite, ndo nawaza.
Mkwe, we mkwe. Ila jamani huyu mzee ana kiburi na akasebeni, ila kama hanisikii. Dada ngwani ya kuitie, we Kitufe ingia ndani. Ila mkwe jamani, mko na makusudi, kuona voita kote huko hausikii.
Umenipita haraka hapa kama ugonjwa wa corona haukuniona. Alafu unafika nje unaniita kuingia ndani ukasema shida yako uwezi, mpaka ukae unaniita kama tunaishi kwenye uwanja wa mpira.
Mimi sio shida zangu, unaitwa huko nje.
Nani bwana? We nani amekwambia useme nipo ndani? Uliyemwambia nipo unamjua? Nimechoka mimi kusuluhisha kesi.
Bwana, utajua na watu wako, leo ndio nishakwambia.
Jamani, sipumziki.
Cha kushangaza hapo ni kipi? Leo ndo muonekana kwako eh. Ulikuja kukopa mikono nyuma na samani juu, kumbe tapeli. Deni limefika mpaka 500,000. Umekaa na hela tu. Leo tunaondoka na vitu vyako vyote.
Na mna roho ngumu. Yaani kupotea kote huko siku zote hizo hata kunisahau hakuna. Kwani hela yangu ndo mtaji wenu? Mbona mnashoboka sana na hela yangu? Si nitaileta?
Oho, sasa hivi ndo naongea kwa kuwa umeshapewa hela ushaitumia. Kila wiki ilitakiwa unaleta shilingi 22,000. Umeleta mara moja tu ndo niagieni. Tupe hela. Nasubiri wenzangu waje, watoke na vitu vyako leo. Hatutaki usumbufu.
Yaani unavyonifanyia leo mbaya kama vile haunijui. 22,000 kila wiki. Mimi hela zangu zipo, kuna sehemu zipo kwenye kibubu, navunja kibubu kila mwaka.
Kama shida ni kibubu, ingia ndani, katoe, kichukue kipasua, tupe mkwanja wetu tuondoke. Tunalisha familia kupitia hii kazi, usituzalau.
Mimi kibubu changu kinakaa kwa shetani. Ikifika mwisho wa mwaka ananiletea mimi ule mwanangu sana.
Yaani mimi nilijua tu siku nitakuja kukupa hela, nilijua tu Yombo ni msumbufu. Nilitaka ukunyima ila wenzangu wakuonea huruma. Haya, ukichukua hiyo hela, ulisema unachukua hela unafanya mtaji, umefanya biashara gani?
Oya, alisema mzee uko ndani ni nani?
Sasa alitoa taarifa kwa nani kwamba akija kuuliziwa tuseme hayupo. Mimi nimeambiwa huko nje anaitwa, ikaja nikamuita.
Yaani hapo ushanua kesi tayari.
Nisikilize. Chukua kipaza sauti. Tangaza kutakuwa na kikao wananchi wote saa 11 pale kwenye uwanja wa shule. Nitangaze kikao? Mwacha ghafla. Afu kipaza sauti chenyewe mimi sina. Acho Michael kaenda kutangaza msiba wa ule mtoto ambaye kadondoka kisimani kule bondeni. I say, we fanya kama nilivyokuambia. Fanya kama nilivyokuambia. Yaani mimi hapa na maana yangu. Utajua pale pale kwenye kikao. Kachukue kipaza sauti tangaza. Basi ngoja mimi nimwahi kabla hajafika mbali.
Yaani mmenikopa 200,000. Biashara ya 200,000. Biashara gani? Hela ya kueleweka. Hii ni hela ya kueleweka. Yaani ilisha siku hiyo hiyo hiyo. Nilinunua kreti 2 na shisha 4. Hela yote ikaenda na maji.
Kwa hiyo hela ya mkopo ndo kaenda kulewea.
Sasa wewe hapo unataka nilewee na nini? Si mlinipa hela ya matumizi. Sasa mnanipangia matumizi.
Sawa, matumizi haya tusitupe hela yetu.
Shingapi?
500,000.
Yaani 500,000. Yaani imeongezeka 300,000 nzima. Mbona wewe mama haunaga tabia ya ujambazi? Mimi hela sina mpaka wiki ijayo.
Leo tunaondoka na vitu vyote ulivyoandika.
Jamani, si nimeambia wiki ijayo nakuja ofisini. Ah, jamani, au tufanye kesho mchana nakuja ofisini kwenu.
Yombo, kesho tunakuja kivingine.
Mtakuja na kipi cha ajabu, komwe la nguruwe. Karibuni mtanikuta.
Ujua Uncle Sele, sasa hivi nikupigia simu zangu upokei. Halafu ujue sasa hivi niko mjini na unajua napenda vitu gani anko? Na upwilu umenikaba. Ah, ba mdogo. Sasa hivi mambo yamebadilika, machimbo yote yamekata. Ah, Uncle Sele, usiseme hivyo. Mimi hapa mtu mzima. Hebu piga akili jua utapata wapi wewe ukakosa wewe huku mtaani kwenu. Ni wa upwilu mbaya. Kwani ba mdogo si woi? Sawa pondo na mimi ninaposhangaa. Unashangaa nini sasa?
He jamani, Kaijage jamani, za siku.
Yo, ni nzuri ni nani?
Oh, jamani mimi classmate wako jamani, Dorini jamani, jamani sura yako haibadiliki. Kwani wewe umenisahau?
Montres, shida ni kwamba ubongo wangu umeshinda kukonventi sura yako ni muda sana.
Yaani Kaijage sasa hivi maisha ni magumu, hela hazionekani.
Ni wewe ndo uzioni. Mimi sikosi kesh chini ya milioni 5. Na nilisikia ulipewaga hela za ulisi. Milioni 50 sijui ulipeleka wapi?
Ni kweli baada ya msiba tuligawiwa zile fedha. Mimi hapa nilikaa nazo sana, nikajenga. Zimeisha tu ka baada ya mwaka mzima nilijenga kabisa.
Yaani huwa natamani sana nibane matumizi kama nyie, lakini mimi siwezi. Yaani nashangaa milioni 50 unamaliza nayo mwaka na unajenga. Umejenga kibanda gani? Kitanda kinatosha au ndo nakisimamisha wima? Ujue Montres, nikwambie kitu. Kitu kilichokufanya uwe masichini ni kiherehere. Nakumbuka shuleni ndo ulikuwa unaongoza darasani kwa akili, usafi. Ona mimi nilikuwa siongei, kumbe kichwa na kijaza mahesabu. Leo yako wapi? Wewe unakula vumbi, mimi nakula AC. Unajisikiaje?
Sasa mbona kama kejeli?
Nani Montres, ndio tatizo la masichini. Mimi nakuelekeza maisha, wanaambia na ukejeli. Usiwahi kupaniki. Kama hela una, una tu. Hata ukipaniki yaziji, jua halitakuacha salama mpaka unakufa.
Wewe nini?
Maninginingi ya mbwa, aliyekwambia useme nipo ndani nani? Unajua ni nani yule?
Wewe uliyempa taarifa nani kwamba watu wakija kukulizia tuseme haupo?
Yaani unaongea ongea tu kama umekunywa maji ya chooni. Nina madeni mpaka hela za uchafu. Unakuja tu hapa kusema sema nipo. Hilo kesho akija hizo hela utawapa wewe. Na amesema arudi, ole wenu mseme nimo. Mlopoke sasa.
Ukinitibua asubuhi asubuhi na ya bwanda hapo mpwa tuone kwani mimi nandafia kitu.
Jamani, hapa ikao cha nini jamani, mwa kupotezana muda.
Jamani, tumeacha kazi huko.
Jamani, mimi nimewaita hapa mara moja, nataka tuongee jambo ghafla. La kuna jambo la kuambia kuhusu Sele. Sasa hapa niangalie mchawi wangu nani, nimtia sala mmoja baada ya mwingine.
Hujui nani? Mwenyekiti, kama hakuna kingine mimi niondoke. Sele kila siku ye kila siku, kila siku ye. Jamani bwana, tumeshachoka. Mkiduta hapa tuambeni Sele maiti yake hapa tukazike. Au uongo jamani? He, sasa je, he.
Kweli hapa hakuna cha maana, tuondoke.
Jamani, mngenisikiliza kwanza. Mngeacha nimalize kuongea. Kwanza sio mnaongeongea tu. Hamjui kipi kimeleta hapa. Sele kantuba kuna ujumbe. Ni kwamba muache kumfuatilia, la sivyo ataanza kumwaga damu.
Kwa hiyo akituibia tumsifu.
Hayo ni ya kwako. Ila Komba, acha nimalize kuongea. Ungenyamaza utashukuru baadaye. Oho, kwa jamani, leo hakuna kumuongelesha, kwani kuanzia leo hakuna kumuongelea tena Sele. Na sitaki kusikia habari za Sele kwenye ofisi yangu.
We mwenyekiti na Sele wote kitu kimoja.
Mwenyekiti, mbona kaongea hivyo? Huyu ni mtu mzima. Kuna jambo itakuwa so la kawaida. Hawezi kufanya kitu kwa kukurupuka hivi. Nishapata wachai wangu sasa, napita na mmoja baada ya mwingine. Sasa baby, jisikie upo nyumbani, wewe si haulali.
Jamani, huyo si Kinzole? Yupo na nani huyo? Sikaja leo tu.
Na binamu, samani kidogo. Huyu hapo mimi ni demu wangu. Anaitwa Kase. Naomba tupishe kidogo chumbani tufanye mapenzi, hawai kuondoka. Binamu yako mimi na haraka.
Yaani uingie na mwanamke chumbani kwangu. Haya, nenda katandike kitanda, mimi niongee na shemeji kwanza. Mambo shemeji.
Salama jamani, humu ndani pazuri jamani, ndugu yako ana hela.
Kwani amekwambia hapa ni kwake?
Ndiyo, kaniambia hapa ni kwake. Kaniambia jisikie nipo nyumbani, kasema wewe ni binamu yake na unakaribia kurudi kijijini. Kwa hiyo nijisikie kabisa nisiwe na wasiwasi.
Leo ndio itajulikana kati ya mimi na yeye nani anakaribia kwenda kijijini. Naweka kuokota wapi?
Kuniokota? Kuniokota kivipi?
Si kwa mikono. Kwani watu waga wanaokotwaje huko? Jibu ni moja tu uliloulizwa. Kakuokota wapi? Mkakokotana kuja kwenye nyumba mliosaidia kuweka msingi, mkaezeka na kitanda mkanunua. We unajua mimi ni nani?
Mimi hao mengine yote hayanihusu. Mimi nipo kwenye biashara. Kwa hiyo hayo hapo ni ya kwenu. Mimi kazi yangu nimpe penzi, anipe hela niondoke.
Yaani kumbe unauza utupu wako na analeta malaya nyumbani kwangu, anamwambia jisikie nyumbani. Nyumbani which? Nyie waga mna nyumba, si popote kambi. Dada, naomba utoke nje kabla sijakupigia kelele za mwizi. Mimi ndio mwenye nyumba.
Kwani we mkaka vipi? Mbona kama una akili timamu? Yaani niondoke, niache kabisa hela yangu. Na udije nilipotoka. Kawaida ya makahaba tuliokubuhu, tukishatoka waliotutoa mpaka tutoe penzi ndo tuondoke. Alafu naona kama wivu na kusumbua na muda wote wawili, kaa vipi tupige tatu moja.
Aliyekwambia nina hela ya kujihudumia midozi ya ukimwi ni nani? UTI imekujaa mpaka kwenye kisogo. Ushajifia, ushaoza mpaka wadudu wamekaa kwenye kizazi. Wasubiri tu ufe roho, minyoo ya kizalamu wewe. Tena ukome kama ulivyokoma kunyonya matindinya ya mama yako. Tena toka nje, kasubiri msukule mwenzako. Nije ninunue utupu, utupu wichi, utupu wa ghafla ghafla. Kwa hiyo kuweza hisia ziniponze. Naomba nenda nje, nisubiri, msubiri kapa mwenzio huko. Kiuno chenyewe kimekaa kushoto kama ushapata ajali, kumbe ngono tu.
Binamu, mgeni umwacha peke yake.
Nimeshamtimua, yuko nje huko akusubiri mkashindwane kwenye majumba mabovu.
Ila binamu, mimi nimekuomba binamu, nimekuomba. Ungejua kijijini kuona utupu wa mtu ilivyokuwa kazi mpaka umuoe, nitaoa lini mie binamu?
Na niulize utaoa lini? Mimi ni mshenga. Nishamshengesha nani, shetani au Firauni? Unajua Kinzole, umekuja leo tu. Umeenda kununua na mwanamke kuendekeza uzinzi, unaanza tu kudandiana kama nyani poli. We ni ngedele. Tuambiane ukweli. Sije ukuta mimi najua nina ndugu binadamu, kumbe nina ndugu ngedele. Ehe, baba ukaenda ukamwambia.
Na hapa ni kwako. Ulishika hata nyundo kugongelea msumari kwenye mlango. Siku na hamia hapa au kiwanja utafuta wewe. Wewe ndo Dali Kinzole. Hivi ni mtu mzima gani kwani? Kisheti au sambusa? Una tofauti gani na fuko la matapishi? Uzee ushakupa mimba, badala utulie unahangaika na dunia. Dunia ikisimama ukashuka, utaenda kumwambia nini Mungu wako? Hata shamba la mchicha huna. Na wazazi wamekuachia maeneo makubwa. Si una kiwanja kikubwa tu wewe. Unafugia ndege? Kazi tu kudaradanda kwa ndugu na ukome kufanya nyumba yangu dangulo. Leo nimekupa onyo, siku nyingine na kufyeka fyeka na kufyonza makamasi na uloto wote upwilu utaenda kutolea mochwari.
Binamu angejua mimi kile kiwanja nishauza. Hapa tu nitoke nje nikamwangalie uko wapi. Yaani leo afe kipa afe beki, nitafanyia mapesa hata baharini. Kikao kimeendaje?
Kikao kimeenda vizuri sana. Sema umechelewa, hauwezi ukaamini tumekuchagua mwenyekiti. Yaani kwa uchaguzi ujao lazima mwenyekiti. Yaani umetokea mzozo mkubwa. Watu wote tunamtaka sasa, tunamtaka sasa, tunamtaka sasa, tunamtaka sasa, mpaka kaanza kurusha mawe.
Kikao kimeendaje?
Kimeenda safi tu.
Mlinitaja?
Ila kwa mbali, ila kwa mazuri.
Mlinitaja?
Sele, utasogeza meno chumbani sebleni. Kiukweli tulikusema vibaya, nisikufiche. Hata mwenyekiti hatukumpa nafasi Sele.
Unanitajataja mimi mwanao?
Hapa. Yaani hapa nikiongeza mawili nimeumaliza mwendo.
Haya, nisikilize. Chojoa kila kitu, sitaki ujisachi. Vua nguo na vitu vyake vilivyomo ndani. Naanza na wewe alafu nafuata kwa wenzako mmoja baada ya mwingine.
Jamani Sele, Sele, jamani Sele, usinitie aibu babangu, Sele usinitie aibu. Kumbuka mimi hata mtoto sina. Nitembee na michupi mtaani tena boksa mwenyewe wa kulisi. Ulikuwa blue mpaka sasa hivi umekuwa njano. Sele chukua tu. Yaani chukua tu vitu vya mfukoni. Basi baba, basi navua, navua, navua kabisa navua. Sasa funguo za geto zipo humu, nitaelekea wapi mimi jamani kompa?
Vua hapo. Mwanaume unakuwa mbea mbea.
Yamenikuta mie kompa.
Mwanaume unakuwa mbea mbea, unakuwaje mbea mbea mwanaume? Utaliwa. Utaliwa kiboga, shauri yako. Si wanaume tufagilie hayo. Au ni kuonje?
Hamna Sele, mimi navua Sele. Navua. Hii hapo mkanda. Bensi hii hapo. Nguo ndani nabaki nayo. Vyote hivi hapo chini, nguo, shati, nimemaliza.
Ehe, sasa hapo mwake. Yaani hapo umependeza. Basi mimi najikataa. Kwani nimeukela?
Hapana baba, na enjoy kwa kweli, na enjoy.
Haya basi baridi, basi mimi niko naondoka. Cheka nione kama kweli umefurahi. Na kimya kimya kama kafashoga.
Ayo, Sele, wewe ni mtu mwema sana. Ile na ukulia ndani. Huku nacheka usoni. Fungu ya geto ile, suruali yangu ile. Kafika mbali. Tabasamu limekata. Sasa naanzia wapi jamani? Pande zote hazina hata uchochoro. Nikipita kulia soko, kushoto wavuta bangi, mbele uwanja wa mpira, nyuma kituo cha polisi, juu mbinguni, nichimbe chini, nitajitosa minji ya sokoni.
Karibu we nani?
Na shida na Tifa.
Tifa gani? Tifa Dangote, Tifa Mapilipili anauza viazi vya ukanga shule ya msingi Mwinuko.
Na shida na Tifa humu humu ndani.
We hapo namuulizia kama nani?
Mpenzi wake mimi.
Ama kweli Mungu amtupi mja wake. Haya, karibu ndani.
Afu ujue eneo mwenyekiti jao kweli rafiki yangu. Yaani unajua kabisa Sele yupo, alafu usemi. Hoza mimi mtu mzima nimeaibika. Mimi ni kutembea na kiboksa kweli. Kutembea sokoni kama lipaka liloiba samaki.
Asa hapo nao unamlaumu nani? Umeyataka mwenyewe. Kiufupi leo umeatimba. Nilikuwa nakwambia komba, nyamaza, utanishukuru baadaye. Waendelea tu kuongea. Haya, yako wapi? Hebu twende bwana. Ingia ndani humu. Nikupe nguo afu utajua mwenyewe kipi cha kufanya. Wala ushaibishwa tayari.
Nikitoka hapa naenda kwao.
Sikushauri kabisa.
Naenda, nasemaje naenda? Najifanya kama mtakayombo, namvuta pembeni babake. Yaani kiukweli Yombo anakana jini. Yule Sele ni jini, lile ni jini.
Huyu hapo Sele.
Yuko wapi?
Kumbe unaogopa.
Yaani mwenyekiti haukuwepo, alikuwepo malaika wako. Kanipiga makofi kama alikuwa na uambu. Mwenyekiti, ni si ndugu yangu, kwanza mimi niondoke.
Aya baba, karibu. Ehe, umesema we ni mpenzi wa huyu binti wa humu ndani?
Ndiyo, na nanijua vizuri sana.
Haya, nitamuita, usiwe na wasiwasi, nitamuita. Yaani nataka nichukue kwanza details zako ili niziweke kwenye screen saver ya ubongo wangu, alafu ndo nijue na mfundaje mwali wangu. Ehe, hamna mtoto?
Hapana, mtoto hatuna. Ila huyu mwanamke ni nyoka. Nimeenda mpaka kwao, nikamtambulisha kwetu, kajitambulisha kwao, nikapeleka mpaka mahali, sasa hivi kanigeuka amenikimbia.
Yaani mpaka hapo yanatosha. Ngoja nimtoe nyoka wako pangoni. We mkwe, mama yangu, njoo tuongee jambo.
Huyu mzee vipi? Mwaita vizuri.
Baba usijali, subiri nakuja. Utaondoka naye leo, maana kaja asubuhi ghafla kama baridi la alfajiri. Anasema anataka kuolewa na mwanangu.
Deo, unafanya nini hapa?
Kumbe unamjua. Ngoja nisimame. Ehe mama, unamjua vizuri?
Ndiyo.
Ni nani yako?
Alikuwa mpenzi wangu.
Haya, ingia ndani, chukua begi lako, ondoka naye. Kakufuata, tusiongeleshane sana, hii ni jioni, giza likiingia liukute kwako.
Yaani mimi niondoke na Deo over my dead body? Siwezi kwa kweli, kwa hilo siwezi. Unajua kanifanya nini mimi mpaka rudi kwake?
Kakufanyia nini? Uongo wako kila kitu nishaambiwa, we ni jambazi, mahali mkaa na wazazi wenu. Haya, ondoka na mumeo.
Nimeshasema siondoke, afu mko usinitibue.
Yaani mzee mwanamke nyoka sana, nitakuja kuniambia huko baadaye. Nakwambia ukweli, hamtakuja kuamini. Mimi naondoka, ila naomba niongee naye kidogo tu, hata kama hanitaki. Naomba niongee naye kidogo mzee.
Haya, nendeni nje, tokeni huko. Na ukamshawishi mpaka uondoke naye. Wewe mwanaume gani umelegea kama ulotwa kwenye magoti?
Hicho ambacho nimeukabidhi ni kifaa ambacho kinatakiwa umwekee kwenye nguo yake yoyote. Tutakuwa tunamsikia kila anachokizungumza.
Sawa. Na je, kama ikiingiliwa na maji kitafanya kazi?
Ndiyo, itafanya kazi.
Ya. Nini huko? We kitufe umeangusha nini? Nimelipua nyumba.
Sasa mzee, moto tumesha uzima. Umejifungana na kitufe. Sijui hata kumfanya nini. Mwache dingi, mwache huyo bwana. Ajue itendalo.
Ajui alitendalo, angekuwa ajui alitendalo usiangeenda kunya jeshini. Acha nimalize show mwenyewe. Kitufe, ulikuwa unamfanya nini mpaka ukaunguza nyumba? Na ingeshika yote. Una nyumba mpya umekuja nayo ambayo tungeenda kukaa.
Amna ango, sio hivyo. Yaani mimi nilifika jikoni.
Usinidanganye, chakula kilikuwepo. Kipi kilikufanya uwashe moto?
Anko, dada ananiambia niwashe nyumba ndo nikawasha.
Unasemaje? Yaani huyu kijola cha shetani ndo alokutuma? Na wewe ulivyokuwa zumbukuku ukachoma, ungelala wapi? Kimba la mbwa wewe, unashikwa masikio na unashikika. Sasa nenda nje, nisikuone ndani mpaka muda wa kulala, ni boost mdomo wangu nimfuate huyo mshenzi. Yaani hata kununguzia nyumba yangu. Nani tena anapiga simu? Hebu nawe ondoka bwana. Nenda huko unanisimamia hapa mbea, tutoa kiduku chako kama shimo la kuchezea mdako. Sitaki kuongea na simu wala sitaki kusikia sauti yako. Unavyonipigia message ghafla kama message ya kumaliza MB, unataka nini?
Nataka kumtumia mwanao Sele kwenye biashara zangu. Nadhani unajua sisi hapa ni wafanyabiashara muda mrefu.
Nishakwambia sitaki unipigie simu na mwanangu sitaki aingie kwenye mtandao wa biashara zako. Kumbuka huu ni mwaka wa tatu najificha kesi yangu, bado nijiingize kwenye mambo yako ajabu ajabu. Kesi ifufuke tena tusiharibiane maisha.
Habari ya kesi na serikali yako mimi hainihusu. Ila kumbuka mimi naye ni mapatna wa muda sana. Hivyo nachokitaka mimi ni kumtumia tu mwanao. Naona unamwangalia tu hata wampi kazi.
Kama unataka kufanya kazi zako za wa kwako.
Hivi unajua we nani hapa nchini?
Najijua mimi ni nani wanasikiliza maongezi yangu. Hebu kata takutafuta mwenyewe. Huyu aliyekuwa anasikiliza maongezi yangu ni nani?
Wewe umesema Aisha amekutuma uchome nyumba, ni kweli au si kweli?
Hapana Kasele, ni uongo. Mimi nimemdanganya mjomba ili aniache. Alitaka kunipiga nikasingizia.
Da.
Afu wewe dogo ja ukweli wewe unafeli sasa. Sasa ushamchoma mwenzako ujue, ushamchoma tayari huko.
Alafu Kasele, wajua mimi niliunguzaje nyumba? Nilitaka kuwasha bangi kwenye gesi, sasa sijui nilifungua nyuma mbele.
Sasa wewe ni rafiki yangu. Yaani bangi kwenda kuwasha kwenye jiko la gesi. Alafu unajua baba yupo kabisa ndani, mazingira ya ndani, ulizingua ujue. Alafu nimekwambia ndani usifanye chochote. Usiibe ndani wala usifanye chochote kile. Unachokifanya nje mjomba wako asije akajua. Wajua mwenyewe akili yake ilivyo. Atakuja kuchome moto, oh, shauri yako.
Ila Kasele, wakati mimi nimeingia chumbani kwa anko, nimeona bunduki.
Bunduki? Tangu lini mzee akawa na bunduki? Wewe umeona vibaya bwana we.
Hivi wewe ndio kunidanganya mimi, nimekuja kwenu nimetukana na huyo mzee mpaka nikaamua kuondoka. Hivyo wazani mimi hiyo sio kazi, naichezea kazi yangu wewe.
Hapana, sio hivyo baby. Ujue baby, yule binamu yangu mi mgonjwa wa akili. Wakati ana miaka 4 alimeza bilinganya zima zima, likaenda likamwasili ubongo. Ndio maana mpaka leo bado zinampeleka peleka. Sasa sio kesi. Cha kufanya tutafute jumba bovu lolote tumalizane. Mimi mvivu tendoni chapo tunamaliza.
Yaani mimi unlaze mjumbani. Hivyo unajielewa kweli wewe? Wewe unataka kuniambia huna tena guest? Unatamani malaya afu hela huna? Wewe vipi?
Alafu wewe una mambo. Yaani mimi hapa mpaka nakwambia tukajamiiane mijumbani, wazani mimi hela sina, mimi hela ninayo, ila sio ya ukula za guest. Haya, mimi guest 30,000, wewe nikutumia 30,000, jumla 60,000. Hivyo we malaya una wazimu we.
Askari, mimi nimevuliwa nguo. Yaani leo hizi ngome nimesiwa na mwenyekiti. Yaani leo kimenikuta kitu kizito. Nimekuja kufungua mashtaka.
Hebu ongea polepole, maskini. Inaonekana una ghadhabu sana. Kwani ujara mpaka jioni hii?
Mimi kula kwangu haukuhusu. Nimekuja hapa mimi kushitaki. Wewe si polisi. Mimi nimefanywa fujo, nimepigwa makofi, tena makofi ya moto ambayo hayana hata chumvi wala sukari, mpaka ubongo umecheza.
Hivi wajua kama hapa ni kwenye chombo cha dola? Yatakiwa uniambie umefanywa nini na nani amekupiga. Yaani sio hapa kwamba kuogopa polisi, unavuliwaje nguo na watu hadharani au ndio huyo Sele?
Ehe, ndio huyo huyo mjalana asiyejua vibaya, huyo huyo Sele.
Isho, hivi naulize swali, yule kijana anawashinda nini? Na wewe mzee mzima kama wewe, ndevu zote mpaka unavuliwa nguo, umekaa tu kama binti wasubiria kubakwa na wauni. We mzima kweli?
Nikuulize wewe babangu mzazi, unanijua? Maana inaonekana unanijua sana. Nimekuja mimi kushitaki, unaletea habari za kubakwa na wauni. Wewe vipi wewe?
Kijana subiri, usinipandishie sauti. Unanipandishia sauti hata maji ya kunywa hujanywa. Hebu kausha, usije ukafia kituoni. Na pia labda nikwambie kitu. Umekuja kushitaki saa 12. Muda wa kituo umeisha. Kituo nimefunga, kesi sipokei. Kwa hiyo ikifika saa 12 huwa na haraka ya kuondoka. Kwa hiyo leo si kiukweli mimi siwezi kukusaidia kwa siku ya leo. Labda hiyo kesi mfuate kwao watakusikiliza. Lakini kwa kama wataka kuleta kesi, leta kesho asubuhi. Leo nafanya kama sijasikiza chochote. Niache kwenda kujiandaa mapema nikale dina kwenye yanji. Nikusikilize kesi yako ya kuvuliwa nguo. Hebu kwenda bwana.
Hivyo ni askari kweli wewe?
Mimi ni mkuu wa kituo, sio askari. Askari ni wa misitu. Wakati unaingia umekutana na nyati mahabusu. Humu kwenye selo. Hebu amka bwana. Eti nimevuliwa nguo kwa nguo gani? Nguo zenyewe hazifiki $10 hizo ni nguo au umevaa handkerchief?
Umeniita, nimekuja. Ehe, kuniangalia kunipumulia kwa hasira, mimi nimekuibia.
Wewe ndio ulikuwa umesimama nje ya chumba changu.
Naanzaje? Nasubiria nini? Hela ya matumizi? Nikuulize wewe. Mimi yani mimi hebu bana niambie, sio kunisimamia mbele kama askari wa misitu, una shida gani?
Hivi nikuulize, yaani umekaa kabisa chini ukaona Yombo hela zake alichuma kwenye mpela, ukamtuma Kitufe achome nyumba. Unajua hata bei ya bati na misumari.
Alafu wewe mkwe kumbe sio mzima. Yaani mimi nikae chini niwaambie Kitufe achome nyumba, mimi nimo humu ndani. Hivyo una akili kweli wewe mkwe?
Usinitoe akili. Unashindwaje na hiyo rangi kama usiku wa balaa? Wewe unasikia hata joto kweli wewe?
Kwa kuwa na ngozi ya mwamvuli.
Utajua mwenyewe. Unaniuliza mimi nafanana na jua?
Mkwe jiongeze, yule ni mtoto. Ameona ataka kumpiga, ameamua kudanganye. Jiongeze. Ingeshika nyumba nzima ndio ungepata freshi.
Yaani kama ulikuwa hujui ingeshika nyumba nzima ningepata faida juu. Wewe si ulikuwa una chati ndani ndio ungekoma.
Na hivi chumba chako kipo karibu na mtungi wa gesi. Kwenye mwili wako ungepona tu ni nguo ya ndani ungeikuta juu.
Yaani Sele alichonifanyia binamu mimi sijapenda. Nimempeleka deme kanitolea nje. Yaani umeenda dem mpaka nyumbani. Alafu ulitaka uende naye wapi sasa wakati wewe mwenyewe una ala kwa baba? Ah, yaani wewe sijui hujaelewa. Mimi nilifika pale nikamwambia binamu, hili goma langu likiingia lichelewi, naomba nipishe kidogo nimalize mchezo haraka haraka. Akaniambia sawa, wenda katandike kitanda. Mimi niache nimsalimie shemeji. Nimetoka tu kamshushia gari la matusi mpaka dada watu malaya kauona mzigo. Katoka kachoka kama kafanya mapenzi na watu saba. Yaani ba mdogo we, ja ukweli rafiki yangu we. Yaani ba mdogo ja ukweli we. Yaani wewe mwenyewe ndugu yako unamjua. Bado unampelekea mwanamke. Hapo ndio ulipofeli. Na Kitufe naye kaunguza nyumba. Yeye leo ana hasira, mngemuacha mtajuta. Endeleeni tu hivyo hivyo. Mngemwacha vile vile kama alivyo mzee.
Ujue ni kwamba dunia ni ndogo. Halafu huwezi ukaamini, yaani huwezi ukafanya kitu, ukafanyiwa kitu kimya kimya bila hata kujua, lakini watu wakaja kujua. Eti kwamba nani kavuliwa nguo mtaani?
Alafu we naye mbea wa chini chini, we Mchaga ni mbea. Wenzako wale wa bia, wale wa maneno. Mwenyekiti ndo kaanda kwanza kuyatangaza. Ehe, unavyoniuliza kuna mtu kavuliwa nguo, mimi najuaje? Alafu unamjua sema ushangingi tu.
Ah, Kiru komba sio hivyo. Ujue komba mtu mzima kuvuliwa nguo.
Ebu kelele we, una stori nyingine au ndo hii? Wajifanya kulukaluka, kulukaluka mada, ila stori unaijua. Mimi kukimbia na kibao kusahau kama chizi mwokota mikate majalani. Nyie kwenu mswano mnafurahi tu. He, kwa taarifa yenu, uzuri nachompenda Sele habagui. Wana, yani we haya, habagui wa kumfanyia wala habagui chochote cha kumfanyia mtu.
Ujue kwamba watu tumetoka mbali. Mimi Sele hawezi kunifanya kitu. Nimetoka nimeaga. Nimechanjwa dawa wakaweka safari kreti zima. Yaani mimi ngumi nadunda. Mtoto mdogo yule mimi Sele aniingilia, hawezi kunifanya kitu wewe. Mimi hawezi kunifanya kitu. Anajua vizuri mimi ni Shirima.
Huo mdomo uliponza kichwa.
Sawa bwana Shirima.
Mkuu, picha za tukio la miaka 3 iliyopita zimeshatoka. Ila tumeangalia kwa makini, tumemwona yule mzee, lakini yule mzee kwenye ile picha anaonekana kama muuza ice cream.
Na kutokana na uchunguzi wa hizo picha, risasi ilitoka upande gani?
Inavyoonekana marehemu alipigwa risasi upande kutokea kushoto, ila huyu mzee alikuwa upande wa nyuma wa marehemu. Swali ni kwamba alikuwa anafanya nini pale?
Basi akamatwe mara moja, na yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kwenye hii kesi kuanza kujibu.
Mkuu, hapana, sio hivyo. Mimi naona tungesubiri kidogo. Kama alikuwepo basi kuna kitu atakifanya. Kumbuka kuna mzungu anatakiwa kufika kesho kwa ajili ya kuonana na muuzaji wa madawa ya kulevya mkubwa hapa nchini. Sasa inabidi tume mpelelezi akasubiri pale airport.
Mimi siyo mtoto mkwe, tutaoneshana.
Yomba, ungetoka ndani. Yaani umecheza na wote akizo Mjaluo, unatembea na mke Jaluo.